Ukiangalia kama ulimwengu wa sasa, watu badala wakimbizane na maandiko, Biblia, mahubiri.
Sasa mchezo.
Ulimwengu wa sasa, vijana wa sasa, watoto wa sasa wanakimbizana na mipira. Mwalimu wangu, hili ni jambo ambalo Mungu aliahidi tangu zamani.
Safi.
Kumbukumbu la Torati 6:5, ni 6:5 eh? Barikiwa.
Kumbukumbu la Torati
6:5.
Sura ya 6 Aya yake ni ya 5.
Aya yake ni ya 5. Haya ni maneno ambayo Mungu aliagiza tangu zamani, lakini wazazi tukakosa nafasi yetu katika jamii yetu. Soma.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Ndio.
Na inasema hivi. Na maneno haya
Maneno haya Mungu anamwambia Musa, ndio,
ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
Anamwambia uwafundishe watoto wako kwa bidii
na kuyanena katika moyo wako,
na kuyanena katika moyo wako,
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
uwafundishe watoto wako kwa bidii,
uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Sawa, Asante sana. Mungu akaagiza watoto wa Mungu wapate kufundishwa maandiko matakatifu. Lakini angalia kama ulimwengu wa sasa, watoto wetu, niliona mmoja amekosana na mama yake. Kwa sababu gani? Mama alimnyima remote wakati anataka kutazama kipindi, nimesikia kinaitwa Maria. Yaani ukienda kila sehemu ni Maria, Maria, Maria. Uliza mtoto maandiko anasema nini? Hajui. Uliza tu mtoto yote hapa. Maandiko anasema hajui. Lakini muulize Maria atakwambia kitu gani. Na usikilize vizuri. Hivi vipindi ambavyo watu tunaweka watoto wetu kuangalia, sijui Maria, Papa Shirandula, sijui Manchester, sijui vitu gani, vinaroga watoto wetu akili. Ndio maana ukiangalia watoto vile wanavyotembea, wanataka kuiga mambo ambayo wanaona kule. Mtoto anataka kuwe kama Maria, mtoto anataka kuwe kama wale wachezaji wa kipindi kilikuwa kinaitwa, sijui kama bado kipo, Machachari.
Naam.
Yaani unataka vitoto vidogo vinataka vikae kama wao, ambapo Mungu anasema watu wa Mungu wafundishwe kuyashika. Mtumishi, niliona jamaa mmoja, yaani yeye Biblia ana wakati naye, lakini anajua wachezaji wa Manchester United wote majina yao yote kamili na sehemu waliozaliwa
Naam. kabisa, tangu 1962 mpaka leo hata substitute anajua, lakini wanafunzi wa Yesu ni 12 peke yake, hajui hata mmoja.
anajua kabisa, anajua, lakini hajui,
Unasikia oh, ati Musa.
Biblia, wanafunzi wa Yesu walikuwa, unasikia mtu anasema unajua Biblia ni ngumu bwana, huwezi ukaelewa Biblia. Unajua kitambo ndio watu walikuwa wanadanganywa. Ukisoma Biblia kuanzia mwanzo ukuje ukifika Ufunuo, andiko la mwisho ukimaliza unakuwa wazimu. Watu tulikuwa tunadanganywa hivyo kitambo. Na unasikia mtu anasema Biblia huwezi ukaelewa, na ndio sababu unaona duniani saa hii watu wamedanganywa wakadanganyika, kwa sababu wanaambiwa tu the Bible says. Wewe hutaki kujua inasema nini? Unasema hiyo ni ya wachungaji, wacha wachungaji wasome, wacha hao wafanye theology, wacha wastudy. Sisi kazi yetu ni kusikia vile wanavyosema. Hapana, maana ukienda hivyo huwezi ukaelewa maandiko vizuri. Na ndio sababu unaona siri hii waliochukua wakaiba wakakopi na kupaste ni Waislamu, japo kuwa hawafundishi kweli. Wao wanaweka tu mtoto anapigwa vikoto kwenye madrasa, anatandikwa kabisa ndio apate kujua kusoma Suratul Ikhlas. Siku ya leo mwalimu wangu, tuko na somo nzuri ambalo tunataka kuliweka viwanjani.
Gani?
Somo lenyewe linasema ibada ya kweli ni ipi? Na ibada ya kweli inaendeshana pia na siku sahihi ya ibada.
Safi.
Na pia hapo hapo inaweza mwalimu, inaweza kitabu kipi ambacho kinatumika katika siku hiyo. Kwa hivyo leo ni vile Mungu atakavyotuwezesha.
Safi.
Vile Mungu atakavyotupeleka ndivyo tutakaoleta hoja hii. Na nina imani tutakuwa tunajifundisha kwa pamoja. Tukimaliza, mtumishi anaweza akarudi tena akaendeleza ufunuo mahali alikuwa.
Safi.
Watu waache kushangaa sana, ndio hivyo. Mwalimu wangu.
Naam.
Ibada siku ya leo katika dunia hii.
Naam.
Ibada zimejaa na watu, ukiuliza kila mtu atakwambia kwamba yeye anafanya ibada ya kweli, ibada ambayo imekubaliwa.
Naam.
Lakini hizi ibada unapoziangalia utapata kwamba zina upungufu mwingi sana, na nyingi ni za wanadamu wamejitungia. Tutaangalia baadhi ya ibada ambazo wanadamu walijitungia, na ndio sababu mtumishi wa Mungu Paulo anapoonyeshwa na Roho Mtakatifu, akivuviwa na Roho Mtakatifu, anazungumza maneno yafuatayo. Wakolosai 2:23 inasema namna gani mwalimu?
Inasema Biblia Takatifu, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Barikiwa. Kuna mambo ambayo ukiangalia utaona kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada
katika namna ya ibada mliojitungia Wenyewe.
Kwa hivyo kuna ibada ambazo wanadamu wamejitungia wenyewe, na ndio sababu Paulo anasema kuna mambo ukiangalia ndani yake utaona kana kwamba yana namna ya ibada ambao wanadamu wamejitungia wenyewe, lakini si za Mwenyezi Mungu. Mambo kama hayo, ibada kama ambazo zinafanyika, mwalimu wangu, maana lazima tuangalie sehemu zozote, lazima tuangalie ibada zingine kama ambazo zimetungwa ni kama zipi.
Naam.
Hebu nisomee kwa mfano Qur'ani sura yake ni ya pili aya yake ni ya 158. Hiyo ni ibada inafanyika, lakini ukiuliza wanadamu ibada hii ni nabii yupi mwingine ameifanya ibada kama hii, hautapata jibu. Soma mwalimu.
Suratul Bakara ndani ya Qur'ani.
Sura ya ng'ombe jike wa manjano.
Hatari sana. Inasema hivi 158 kitabu kinachosomwa msikitini.
Sawa, ndio.
Inasema hivi inasema 158, hakika Safa na Marwa,
Ehe, ndio. Umefika. Hakika Safa na Marwa.
majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka.
Kwa hivyo kuna majabali mawili kule Maka ambayo yanafanyiwa ibada ya kusai. Sasa wewe kaa chini umuulize Muislamu yeyote, maana nina imani mko na marafiki Waislamu hapa.
Ehe.
Umuulize ni nabii yupi mwingine amewahi fanya ibada ya Safa na Marwa.
Yaani mwalimu wangu, hebu nikuongezee pale mchuzi wake ndio ieleweke.
Naam. Ongeza.
Inasema hivi, katika ibada ambazo haziishi kufanywa ila Maka ni hizi: hija na umra na takriba zote mbili hizi ni sawasawa.
Ndio. Ehe. Hija na umra.
Moja katika uhalifu inasema hivi, ama umra ufanywe mwezi wowote utakao, ama mengine ni sawa, nayo ni kuzunguka Alkaaba mara saba.
Ndio. Ni kuzunguka Alkaaba, jumba kongwe Alkaaba. Na nitawaonyesheni ni nini ambacho huwa kinaabudiwa hapo ndani ya Alkaaba. Kuzunguka Alkaaba mara ngapi?
Mara saba, kwenda mbio mara saba baina ya majabali hayo.
Alafu na kutimua mbio, kwenda mbio kati ya majabali hayo.
Tatu, kunyoa nywele au kuzikata.
Ehe. Kunyoa nywele ati pia tena ni ibada. Yaani unanyoa nywele kwa sababu ni ibada, mwalimu.
Hatari sana.
Mungu alikataa vitu kama hizo. Nyoa nywele kwa sababu ni usafi kama mwanaume. Kama ni usafi mwalimu. Sio ati kwa sababu ninanyoa niende nikafanye ni sehemu ya ibada. Hapana.
Naam.
Unanyoa ndio ukue clean. Yaani ukiangalia hivyo uko nadhifu mwalimu wangu. Kwa hivyo hiyo ni ibada ambayo imetungwa na wanadamu, na ibada hiyo inafanyika huko Maka. Na utaona watu wanasema hiyo ndio ibada iliyo sawa sawa. Wewe nimekupatia mtihani, uliza Muislamu yeyote, maana wako hapa. Ama kama kuna Muislamu mwalimu anatusikia, anaweza kaja akatujibu hoja hii, pia tutafurahi.
Naam. Ehe.
Ni mtume yupi? Ni nabii yupi? Ni shekhe yupi aliyefanya ibada huko? Ibada hiyo ya kusai, hiyo ya kukimbia kwenye majabali mawili Safa na Marwa, hiyo ni ibada ya kutungwa, na ibada ya kutungwa hiyo inaitwa bid'a, na bid'a fi nari jahannam khalidina fiha abadan, huko kuchomeka unguo uishe kabisa. Maana kwa sababu gani? Ni ibada ya kutungwa mwalimu wangu.
Naam.
Na kama hivyo ibada zingine, maana kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika zama za kale ambayo utaona wanadamu wanafanya saa hizi, wakati Mungu alipiga marufuku. Mfano mwalimu, jambo ambalo lilikuwa linafanyika zamani ambalo Mungu alipiga marufuku ilikuwa kama gani?
Naam.
12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
12:5
Na utaona watu saa hii wanafanya hiyo ibada, ukiwauliza wanasema hata manabii hata kina nani walifanya hivyo. Tutakuwa tunataka challenge hapa, soma.
inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana
Ndio Mungu anasema atakapopachagua yeye,
Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake,
sawa, apaweke jina lake,
maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo,
elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
nawe uende huko.
Huyu Mungu aliwaagiza wana wa Israeli zamani, mwalimu wangu, akawaambia mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu aweke jina lake hapo, basi mtakapokuwa mnafanya ibada mnaelekea huko.
Naam.
Sasa swali tunauliza, maana sasa utaona Waislamu wanaelekeza nyuso zao wanapofanya ibada, wanaelekeza katika sehemu ya kibla, inaitwa kibla kule sehemu za Maka. Ni nani aliwaambia waelekeze huko kwa andiko? Hiyo ni challenge tunaweka, maana wanaelekeza huko, lakini swali ni hili, Mungu alikuwa amechagua mji gani na akaweka jina lake hapo? Mwalimu wangu umefika? Nyakati wa pili 6 anzia andiko lake la 5.
Wa pili 6:5
Mungu alichagua mji gani?
inasema hivi,
Maana leo unaona watu wanaangelekea katika sehemu ya Maka.
Mungu alichagua wapi? Soma.
Inasema lakini nimeuchagua Yerusalemu,
Lakini Mungu anasema nimeuchagua Yerusalemu.
jina langu liwe humo.
Mwalimu, ungeanza andiko la 5 ingekuwa safi sana.
Tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli
Ndio. Mungu anasema hakuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli
ili kujenga nyumba la jina langu liwe humo,
ili kujenga nyumba na jina langu liwe humo.
wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Soma.
Lakini
Lakini Mungu anapeana lecture, lakini Mungu anasema nimeuchagua Yerusalemu ili jina langu liwe humo.
nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo,
Na Mungu alisema mahali atakapopachagua aweke jina lake, wakati mnafanya ibada mnaelekea huko. Tumeona Mungu alichagua mji wa Yerusalemu ama jiji la Yerusalemu. Sasa swali linakuja mwalimu, hivi kuna nabii yeyote aliwahi fanya ibada akielekea Yerusalemu?
Sawa.
Ndio ama la? 6:10 kitabu cha Danieli.
Danieli 6:10.
Ndio. Ehe.
Biblia takatifu inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Sawa.
Akapiga magoti mara tatu
Akapiga magoti mara tatu Eh.
kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Eh. Eh. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi yake kupiga magoti akielekea mji gani? Wa Yerusalemu.
Yerusalemu.
Lakini sasa utaona kuna watu wanaelekea Maka. Hivi andiko mlitoa wapi?
Hatari.
Ndio viwanjani siku ya leo tumeweka challenge leo. Na siku ya jana tulitangaza tukasema leo tutaongeza gia mwalimu.
Safi.
Na leo tutaongeza kabisa. Kwa hivyo Mungu alichagua mji wa Yerusalemu, si Maka. Maka ni ibada ya kujitungia. Na ndio sababu unaona mwalimu, nisomee 31:31 kitabu cha Yeremia.
Yeremia.
Ibada hii je ya kuelekea Yerusalemu inafaa tukue tunafanya hata saa hii? Wakristo tunapiga magoti tukielekea Yerusalemu. Soma mwalimu.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja.
Sawa. Ndio. Sawa. Ehe. Ndio. Sawa. Kwa hivyo Mungu anasema atafanya agano jipya, si kama lile alifanya na wana wa Israeli jangwani. Israeli jangwani aliwaambia atachagua mji, ataweka jina lake, wakati mnafanya ibada muelekee huko. Na ndio sababu unaona manabii Danieli alifanya ibada akielekea huko, wale wa Samaria, Wayahudi wengine walikuwa wanafanya ibada wakielekea huko. Lakini sasa Yesu anasema katika agano jipya tunapaswa kuelekea wapi? Hiyo ndio swali. Yohana 4 anza andiko lake la 21.
Maandiko matakatifu.
Na kama utakuwa na swali basi utakuwa unakaribishwa pale kabisa. Uulize swali. Umesikia mwalimu amesoma vibaya, inafaa tuelekee Maka, unakuja unatupatia andiko hapo.
Yaani mada ya leo ni ibada.
Ni ibada.
Tuko kipengele cha kwanza.
Kipengele cha kwanza.
Mtu akisikia oh, hapo mmenigusa kitu ndio hii.
Kitu hicho.
Safi.
Tukimaliza tunakunywa maji kidogo, tunaingia kipengele cha pili.
Safi.
Soma mwalimu.
Yohana 4:21.
Sawa.
Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yesu akamwambia.
Unajua nimeona jamaa anapiga picha, angekaa tu hapa asikilize ujumbe tu. Kuliko kupiga picha, sijui anapeleka wapi.
Sasa sijui kama alipiga picha maandiko.
Sijui.
Haya.
Amepiga picha mwanadamu, ungepiga vitabu
ama sauti.
Maana hii mwalimu wangu, Hii hata ukikamata upeleke kotini.
sauti ndio iko na maana.
Tutaenda tuseme hivyo tumesema bila kuongeza, na tunaacha vitabu huko ndio vitahukumiwa.
Na tutakuja na magunia ya vitabu.
Tena tunachukua vingine tunarudia hapa.
Na zingine tumeacha kwa nyumba.
Soma andiko.
Haya. Yohana 4.
Niliwatangazia jana ujumbe huu ambao uko viwanjani. Sio watu waoga na wanyonge.
Kabisa.
Ukiwa muoga unakaa nyumbani huko. Lakini kama unapenda kweli unakuja.
Na hapa hatujakuja kurukaruka na kucheza.
Hakuna.
Hapa ni maandiko.
Maandiko hapo utaona ndombola ya Yesu.
Hakuna.
Cheza ni kama mpigo radi. Zitima hura utaona hapa.
Huko ni kwingine.
Huko juu. Soma mwalimu.
Hapa ni Biblia.
Soma.
Yohana 4:21. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki.
Sawa. Mama, Kwa nini?
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Yesu huyo ni Yesu Kristo, na utameni ujue Yesu Kristo hajawahi danganya. Anasema saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu ama huko Yerusalemu. Maana walikuwa na itikadi kwamba Yerusalemu ndio wanafaa kuabudu wakielekea, lakini
Ninyi Mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
ninyi Sawa? Sisi kwa nini? Ukiona leo hii mtu anaabudu akielekea mlima Kenya ama huko ama bendera.
Mokorino. Ndio hiyo
Niliona akisema kuna bendera ikianguka inapoteza sijui nini pale.
network.
Tutaonyesha hapa kwenye sinema. Yaani wanasema huko ukiona mtu anaelekea ibada katika sehemu nyingine, huyo mtu anaabudu asichokijua.
Yaani wanatanguliaga kuweka bendera ikiangalia mlima, network inatafutwa asubuhi hapo hapo.
Mlima huko. Unaambiwa hapo usigeuze. Kama hiyo. Usigeuze, ni hapo ndio ibada inafanyika. Ukiona ibada kama hiyo, huyo mtu afanye ibada ya kweli. Lakini endelea mwalimu.
Inasema Biblia Takatifu katika Yohana 4:23, lakini saa inakuja
Barikiwa. Lakini saa inakuja.
nayo sasa ipo, ambayo wamwabuduo halisi
Ehe. Wamwabudu halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
na kwa hivyo ukitaka kumwabudu Mungu unamwabudu katika roho na kweli.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa hivyo Mungu anatafuta watu, atafuti watu wanafuatana na bendera kama Safari Rally, ama watu wanatafutana na kibla, ati lazima tutembee na compass.
Ndio hiyo.
Niliona mwingine anatembea na compass mwalimu. Yaani akifika mahali anataka kujua kibla kiko wapi, anaweka anakuambia ndio hapa.
Alafu anaweka mkeka.
Wanaweka mkeka. Na nitakuonyesha hatari yake kama kutauliza swali. Hatari yake ipo. Inawekwa mkeka, unaanza kuabudu ukielekea huko. Mungu hatafuti watu kama hao, anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na katika kweli. Leo hii ukiona mtu haabudu katika roho na kweli, anaabudu milima, bendera, huyo mtu hamjui Mungu. Hata kama anasema anajua Mungu, hamjui Mungu. Mwalimu wangu, tunaendelea tena kipindi kingine.
Naam. Safi.
Katika masuala ya ibada, kuna vitu vilikuwa vinatumika ndio mtu aonekane amefanya ibada.
Sawa.
Saa hii hatuhitaji vitu kama hivyo. Kwani ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinahitajika? 16:3 kitabu cha Walawi.
Wanaoandika maandiko matakatifu, Walawi sura ya 16 aya yake ni ya 3.
Kabisa. Ndio.
Maandiko matakatifu yanasema Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi.
Soma. Hey. Na usikilize andiko hili, limeconfuse watu wengi sana. Andiko linaanza kwa kusema Haruni, sio Israeli nzima. Mwalimu wangu tuelewane.
Kabisa.
Haruni ataingia wapi?
Katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga
Ndio. Vitu gani? Kwa hivyo ukiona mtu saa hii anadai kufanya ibada ambayo Haruni alifanya, umtafute kama anaingia mahali kwa ibada na ng'ombe mume mchanga.
kwa sadaka ya dhambi na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Tena kama ataingia na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketeza. Endelea.
Ataivaa ile kanzu takatifu
Sasa watu wengi huwa wanakuja wanadandia gari kwa mbele, wanachukua hapo. Ati Haruni anaambiwa ataivaa ile kanzu takatifu.
ya kitani, yani nyeupe. Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Sawa.
Atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu, naye ataoga mwili wake majini na kuvaa.
Hayo. Ndio.
Kisha atatoa mkononi mwake mwa mkutano wa Israeli mbuzi waume wawili.
Kisha tulia hapo kwanza.
Naam.
Kwa hivyo yeyote ukiona, maana wengi mwalimu walikuja wakadandia kanzu, wengine walikuja wakadandia kilemba. Lakini Mungu anasema wakati Haruni ataingia huko, si watu wote, si kanisa nzima. Wakati Haruni anaingia ndio ataoga mwili wake na atavaa kanzu na mshipi na kilemba. Ataingia wapi?
Patakatifu.
Patakatifu. Sasa unajiuliza duniani saa hii hapa Kitengela kuna patakatifu?
Hapo ndio kuna mtihani.
Hiyo ndio maswali ambayo watu hawajiulizi. Haruni akishamaliza ibada yake ama huduma yake, nini kilikuwa kinafuata? Andiko lake la 23 hapo.
16:23 Walawi inasema Biblia, na Haruni ataingia katika hema
Ndio. Ehe. Sawa. Sio ukuta, ushike vizuri, sio nyumba na sio kwa vichaka ama mapangoni, ni katika hema.
ya kukutania, naye atavua
Alafu atavua, yani kuvua kwa Kiswahili chepesi mwalimu ni kutoa.
kutoa
Kuvua ndio maana yake kutoa. Atatoa.
mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu,
Ehe. Kwa hivyo Aaron alipoingia ndio alifanya nini?
alikuwa anavaa, atayaacha humo.
Endelea. Kwa hivyo Aaron akimaliza huduma yake, akimaliza ibada yake, alikuwa anavua yale mavazi, ule mshipi, zile suruali za kitani, kile kilemba, anaacha humo. Hakuwa anatembea nayo sokoni.
Kwa matatu.
Lakini saa hii utashangaa, utaona watu wanatembea na kanzu.
Wewe ngojea kesho.
Ukimuuliza Kesho ndio utaona kanzu za yellow, za orange, za green, purple.
Kesho. Green, purple.
Na yani utashangaa mtu amevaa green ametoa wapi kwa maandiko? Maana hata hiyo nisomee 28:5. Kitabu cha Exodus, Kutoka.
Kama Mungu alichagua nao walikuwa ni makuhani wa zamani.
Makuhani. Lakini leo utapata mtu anachoma mahindi pale lakini ana kanzu.
Naam.
Mwingine ako na wholesale ana kanzu.
Wanasema uniform ya kanisa.
Ukimuuliza anakuambia haya ndio mavazi manabii walivaa. Ukimuuliza wewe ni nabii, anaanza kucheka cheka. He, unajua tu tunafuata tu. Ai, hapana. Lazima uchunguze maandiko inakufundisha nini bwana. Sio kudandia gari kwa mbele. Ukidandia gari kwa mbele utagongwa mwalimu, utaisha.
Tena vibaya.
Vibaya sana. Soma.
Kutoka 28.
5.
Kanzu ambazo walivaa manabii wa zamani makuhani.
Ndio.
Inasema hivi. Nao wataitoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi.
Ndio. Nguo ya rangi ya samawi, yani blue.
Na rangi ya zambarau.
Na rangi ya zambarau purple.
Na rangi nyekundu.
Na rangi nyekundu, yani red.
Na nguo ya rangi ya kitani nzuri.
Yani white. Rangi ngapi mwalimu?
Nne.
Red, purple, blue, Na white.
purple, white.
Saa hii ukiona mtu amevaa green, alitoa kwa Biblia gani?
Sijui.
Pink alitoa wapi?
Hatari.
Orange alitoa wapi?
Hatuna habari.
So unaona watu ni ibada za kutunga.
Hata yellow.
Na ukimuuliza anakuambia bwana, hizi ni ibada bwana. Hizi ndio manabii walivaa. Walikuwa wanavaa kanzu. Hata Yesu alivaa kanzu. Yesu alivaa kanzu ndio. Lakini si kama hii unavaa. 19:23 kitabu cha Yohana. Unaona mtu amevaa kanzu ya grey. Rangi imetoka Dubai, imetoka kwingine. Ya Yesu ilikuwa tofauti. Soma mwalimu.
19.
19:23 kitabu cha Yohana.
Ndio nasikia oh, Yesu alikuwa Muislamu.
Thubutu, na mimi nasubiri hayo maandiko sana.
Tunamsubiri. 19 ngapi?
Kuna bwana alisema anaitwa Muhammad. Tulikuwa naye pale chini akasema kesho nakuja. Wiki imeisha hajaonekana mpaka leo.
Aliambiwa asidhubutu.
Soma.
Aya 19 ngapi?
19:23.
Inasema hivi.
Ndio.
Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake,
Ndio. Waliyatoa mavazi ya Yesu wakayafanyia mafungu manne, Sawa.
wakayafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake. Na kanzu nayo.
Na kanzu nayo ya Bwana Yesu.
Basi kanzu ile,
Ile kanzu ya Yesu Sasa hii yao ambayo iko na cherehani imeshonewa hapa hapa tu.
haikushonwa. Isili.
Isili hapa hapa tu. Alafu inapigwa marashi unatembea huko. Ukiuliza hata Yesu alikuwa anavaa kanzu. Yesu ndio maana alikuwa Muislamu. Hakuna. Kanzu ya Yesu haikushonwa, hiyo yako imeshonwa. Usianze kuuliza sasa kama haikushonwa ilitoka wapi? Biblia haijasema. Biblia imesema kanzu ya Yesu haikufanya nini mwalimu?
Haikushonwa.
Haikushonwa. Biblia ikakauka. Kwa hivyo mavazi hayo wakimaliza huduma walikuwa wanayaacha humo, si kutembea tembea nayo sokoni ati umevaa kilemba, umevaa kanzu, ukiulizwa ni mavazi ya ibada. Hapana, maana hata kilemba Mungu anasema kiondolewe na watu wanavaa tu. 21:26 kitabu ni cha Ezekieli.
Haya.
Alafu
Ni nini?
Neema.
Nimeiona tu.
Safi, soma mwalimu.
Methali. Haya.
26, 23, 21, 26.
Ezekieli anasema hivi Katika Biblia Takatifu.
Ezekieli anasema nini?
Bwana Mungu asema hivi.
Na usikilize vizuri, si mhubiri anasema hapa kiwanjani, ni Mungu alisema zamani. Bwana Mungu asema hivi,
kiondoe kilemba.
Kivae kilemba.
Ondoa.
Kuondoa ni kuvaa nini kwa Kiswahili rahisi?
Yaani kutoa.
Kutoa. Kiondoe kilemba, Tena ivue taji.
ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Sawa.
Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka.
alafu Soma.
Nitakipindua.
Onyo la kwanza atakipindua Mungu.
Nitakipindua.
Onyo la pili atakipindua kilemba.
Nitakipindua.
Onyo la tatu atakipindua kilemba.
Hiki nacho.
Hiki nacho
hakitakuwa tena. Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
Mungu anasema kilemba kiondolewe, sio kivaliwe. Sasa utashangaa sasa mbona na yule jamaa anahubiri si ni Mkristo? Mimi ni Mkristo kabisa. Lakini mbona ule kilemba? Ni kwa sababu Mungu alisema niondoe. Wewe unavaa, nani alikwambia uvae?
Alete andiko.
Maana najua atakuja na Zakaria. Ndio nasubiri, nimempa leakage mapema.
Leakage.
Leakage. Najua atakuja na Zakaria.
Mwalimu. Leo hivi kilemba yetu ni gani?
Mungu maana ametuambia tutoe kilemba. Sasa mimi niko na kilemba mwalimu.
Hata mimi ninayo.
Hata uko na kilemba. Hata Mkristo mwingine yote ako hapa ako na kilemba. Hicho kilemba ni kipi? Methali ngapi? 4 ngapi?
4:9.
4:9 soma.
Yaani wakati Yesu alikuja alileta neema.
Sawa.
4:9. Atakupa.
Mungu anasema atakupa baada ya kuondoa kile kilemba.
neema
Ondoa, anakuambia ukiondoa hiki cha kitambaa atakupa neema kuwa nini?
Kuwa kilemba kichwani.
Wapi? Kwa hivyo mimi niko na kilemba mwalimu, lakini cha nini?
Neema.
Hata uko na kilemba eh?
Niko nayo kabisa.
Sio kile kinatoshana hivi, sio hiyo, ni kilemba, yani neema.
Sio ile kubwa imeficha rasta huko ndani.
Neema ndio kilemba ambayo Mungu ametupatia, sio hii ingine ya kutembea umevaa.
Amina.
Hapana,
Lakini huenda mtu wako na andiko
huenda anaweza akakalia pale akatuonyesha.
inayosema habari kilemba. Sawa.
Hiyo tumepita hapo mwalimu.
Yaani tumemaliza.
Mungu akasema hii kanzu ilikuwa iwacho huko. Wengine wakasafirisha wakasema kanzu ni ya ibada, yaani ukionekana na kanzu ndio utajulikana unaenda kwenye ibada. Sio hivyo mwalimu wangu.
Safi.
Kanzu kwenye Qur'ani nisomee 16:81.
16:81 katika Qur'ani, madai ya Waislamu haya inasema hivi: na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu
Katika Qur'ani ndio. Ehe, ndio, sawa, ndio, sawa. Na Mungu amekufanyieni wanadamu kanzu
zinazokukingieni na joto na baridi.
na nini na ibada pia.
Hakuna.
Sasa ibada mlitoa wapi? Ati lazima ukienda, ndio unaona Ijumaa ikifika mwalimu, huku kulikuwa watu wamevaa tu kawaida. Ikifika Ijumaa unashangaa vile kanzu zimejaa hapa,
Yaani wamechukua wakaiweka ni ya ibada, na kumbe ni ya kukinga nini?
ni ya ibada, jua na baridi.
Na ndio hiyo.
Yaani kukiwa na joto vaa kanzu, kukiwa na baridi piga kanzu, ndio imefundishwa. Lakini watu wakasema hapana, kanzu ndio Uislamu, ndio 4:19 Qur'ani mwalimu.
4:19 ndani ya Qur'ani inasema hivi: jina au kanzu sio Uislamu.
Ndani ya Qur'ani ndio jina Jina wala kanzu sio Uislamu. Ati umevaa kanzu ndio utaonekana wewe ni Muislamu? Hapana. Kanzu, Uislamu ni vitu vingine, sio kuvaa kanzu na kutembea tembea nayo huko. Mungu alisema kama unataka kuvaa, kama yani unaacha huko wakati unafanya ibada. Na swali lingine ujiulize, wakati unaenda msikitini kufanya ibada, Allahu akbaru, semi Allahu limani hamida. Wakati unafanya huko, je, ulianza na kuchinja ng'ombe hapo nje na kondoo ama ulikuwa namna gani? Maana ndio lazima utimize hiyo yote mwalimu.
Naam.
Hata uswali mara ngapi? Swala tano. Na nikapatia Muhammad challenge hapa, wanaswali swala tano mwalimu. Anipatie andiko ndani ya Qur'ani, wameambia waswali swala tano, anipatie. Ndio alienda kabisa mpaka leo hajaonekana. Sijui tuko pamoja mwalimu?
Tuko pamoja.
Tunaingia kipengele cha tatu.
Kipengele cha tatu.
Wakati unapofanya ibada, Mungu anataka ukae namna gani? Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1.
Soma mwalimu.
Safi.
Ecclesiastes, Mhubiri. Usije ukatafuta kwa Biblia ya Kizungu unatafuta the preacher, hapana. Inaitwa Ecclesiastes.
Ecclesiastes. Mhubiri huyu 5.
Mhubiri 5:1.
Biblia Takatifu.
Unajua kuna mahali Mhubiri alisema mwalimu, tunasoma kitabu cha Yakobo.
Naam.
Kitabu cha Yakobo. Nikaona mwingine amechukua Good News mwalimu. Anajaribu kutafuta the book of Jacob huko nyuma. Alitafuta bwana, nikamwambia hakuna, ni inaitwa, soma mwalimu.
Inaitwa James.
Inaitwa James. Kwa hivyo Ecclesiastes ni Mhubiri, soma mwalimu.
Inasema hivi, Mhubiri 5:1.
Ndio. Ehe.
Biblia Takatifu inasema, pumzi ya Mwenyezi Mungu, jitunze mguu wako
Sawa. Ndio. Maandiko yanasema unapoenda kwenye ibada, jitunze mguu wako
uendapo nyumbani kwa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anasema unapoenda kwenye ibada, kwenye sehemu ya ibada, tunza mguu wako.
Maana ni heri kukaribia ili usikie
Ni heri kukaribia ili usikie
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Unaona, Mungu anasema tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Bwana. Sasa swali tunauliza, hivi kutunza mguu unapoenda nyumbani kwa Bwana unatunza aje? Yeremia 2:25.
Yeremia 2:25.
Maana sasa kuna watu ambao wanatoa viatu wanapokwenda kwenye ibada. Unapata watu ukiingia kwa msikiti mwalimu, wameandika pale kibao wanasema toa viatu uingie hapo msikitini. Alafu hapo mbele kuna kibao kingine kimesema chungana na mwizi wa viatu. Sasa unashindwa ni nani anaibia mwingine hapo, na wote ni waumini. Ndio ameenda kufanya ibada. Ama akifanya Allahu Akbar, mwingine anachukua viatu naye kwenye begi.
Hata Mokorino wakishaweka bendera wanaweka viatu kando.
Huko kando. Soma mwalimu.
Tunza mguu wako.
Mungu anasema tunza mguu wako.
Yeremia 2:22.
25.
25 inasema hivi.
Ndio.
Inasema zuia mguu wako Usikose kiatu.
Zuia mguu wako Kwa hivyo unapoenda kanisani, unapoenda katika sehemu ya ibada, mguu wako sharti usikose nini?
Kiatu.
Unapiga kiwi vizuri, unaingia kwenye ibada.
Tena ikuwe safi.
Kabisa. Unapoingia huko. Lakini mambo ya kutoa tio, Mungu alisema watu wakienda ibada watoe viatu. Andiko gani tuletee leo?
Musa alitoa viatu akiwa jangwani.
Wanasema Musa alitoa. Musa alikuwa kwa jangwani.
Hakukuwa kwa nyumba ya ibada.
Hadi unashangaa watu wengine mwalimu, huwa wanakula miwa na ugali ama wanakuwa ndio wanaona maandiko mengine kama hayo. Unasikia Musa alitoa viatu ndio afanye ibada. Hata sisi tunafaa tutoe viatu, hakuna. Mungu anasema zuia mguu wako usikose kiatu. Na ndio sababu unaona Muhammad jana juzi nikawatangazia. Muhammad hakuwa Muislamu, wengine wakadhani ni mchezo. Aliwapiga chenga hao wengine. Hao wengine ndio wanang'ang'ana kutoa viatu. Muhammad mwenyewe alikuwa anasali na viatu. Na sijui nani ataweza pigana na hiyo hoja, sijui. Na ndio sababu tumekuwa tukitangaza kama kuna Muislamu ako na swali ama anaweza akafundisha hoja hii vizuri, anakuja basi tunajadiliana tu vizuri mwalimu wangu. Maana Muhammad mwenyewe alisali na viatu. Umefika eh? Inaitwa Alulu al-Marijani, imetolewa kwenye Sahihi Bukhari ukurasa wa 179 hadithi ya 325. Soma usikie.
Yaani hivi ni vituko. Kuna Muislamu anasikia mara ya kwanza, hajawahi kufundishwa msikitini.
Hajawahi kufundishwa.
Yeye kazi yake ni kutoa viatu tu. Haya.
Ni kutoa tu, anaambia toa viatu tu.
Haya. Inasema hivi.
Sawa.
Hadithi ya Anas bin Malik.
Na nitakuonyesha paka maswahaba mwalimu wamepigana ndani ya msikiti na viatu. Sasa sijui alitoa wapi na walikuwa wameacha nje. Hadithi ziko hapo, soma.
Badala tuambie hawataki kuchafua kapeti. Haya, inasema. Inasema hivi.
Soma.
Hadithi ya Anas bin Malik.
Ndio.
Radiyallahu anhu. Kutoka kwa Said bin Yazid al-Azdi.
Sawa.
Radiyallahu anhu amesema.
Amesema nini?
Nilimuuliza Anas bin Malik.
Aliuliza bwana huyu, akamuuliza bwana mmoja anaitwa Anas bin Malik.
Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
Huyu ni jamaa amekuwa curious na imani hii ya Kiislamu. Akaanza kuona hii imani ni kama inaleta vituko. Akaenda kwa jamaa mmoja sahaba anaitwa Anas bin Malik. Akamuuliza Anas, nataka nikuulize swali moja. Hivi Mtume Muhammad alipokuwa akifanya ibada yake alikuwa anatoa viatu vyake? Alijibiwa aje?
Akanijibu, ndio.
Kwa hivyo Muhammad akifanya ibada alikuwa anatoa viatu ama anavaa viatu?
Alikuwa anavaa kabisa.
Na Waislamu wa saa hii Kwa hivyo wanampinga nani?
wanatoa. Muhammad.
Kwa hivyo wao si wa nani?
Si Waislamu.
Ndio imekauka hivyo.
Waislamu bandia.
Hapa Kitengela hakuna Muislamu hapa. Hakuna. Usione kanzu na buibui, hakuna Uislamu. Maana kama ingekuwa ni Uislamu kamili mwalimu, Ule msikiti uko pale, maana najua ule peke yake, mwingine sijui kwa wapi hapa.
Naam.
Wangekuwa hapo wanaingia na viatu kabisa huko ndani. Lakini ukienda saa hii wanasema oh, wacha tutawadhe, wacha tunawe, wacha tufanye hivi. Hakuna. Hapo hakuna, hiyo ni mchezo mnachezewa. Na kama unasikia sauti ni vizuri ufanye muamuzi wa mapema. Umfuate Bwana Yesu Kristo mapema. Uingie katika kanisa umevaa viatu. Hiyo point, enda na point hiyo nyumbani. Sio kutoa viatu, uende umevaa viatu. Mwalimu, tunazidi kuendelea na hoja.
Naam.
Tunaingia kipengele kingine.
Kipengele namba 4.
Katika ibada, Na usikie maisha iko hapo eh?
Naam. Ipo tu.
Natumai umetayarisha kila kitu vizuri.
Yaani tulipanga mapema leo.
Katika ibada lazima kwanza mwalimu, kabla ya hapo.
Kabla.
Kuna kitabu kadogo kanaitwa Vipi Uhiji kako hapo. Kanazungumzia ibada ya Safa na Marwa.
Safi.
Na kule Alikaba. Unajua watu wengi hawajui. Kuna watu wamesilibishwa tu hapo wakaambiwa wewe chagua tu jina nzuri nzuri, ukiswali unaangalia Kaaba, unafanya hivi, na hawajawahi fundishwa ni nini huwa kinaabudiwa huko. Tafuta tu pole pole utakapata kitabu kadogo hivi ka green. Kanaitwa Vipi Uhiji, kanatoshana na hako. Kama kako nitafuta kwa hiyo gunia lingine mpaka watu wa Mungu wapate kusikia kweli. Watu wamedanganyika tu, yaani mtu unaacha dini ya kweli ya Yesu Kristo, unatoka unaingia msikitini, ukiingia kule hujui lolote. Wewe unaambiwa tu ukienda kule, jambo la kwanza ni kukariri suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Amen. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amen.
Arrahmanir rahim.
Amen.
Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen. Muulize huyo mtu amesema hiyo kitu. Hivi bwana ulikuwa unasema nini? Ah? Hiyo ni lugha ya mtume. Ala. Kwani hujui ulikuwa unasema nini? Kama ulikuwa unatukanwa Utajuaje mwalimu? Wewe unaambiwa uko na kichwa kikubwa na miguu mirefu. Hujui, wewe unasema tu amen, hujui. Lazima ujue ni kitu gani unasema bwana. Watu wamevaa tu. Soma
Vitabu vya Waislamu hivi tumenunua Isili.
wakati wanafanya ibada wakielekea kule Kaaba, ni kitu gani huwa wanaabudu huko?
Tena imeandikwa na shekhe anaitwa Suleiman.
Soma ukurasa 29.
Ukurasa wa 29 ndani ya vitabu vya Waislamu.
Barikiwa. Inaitwa Hajar Aswad ama jiwe jeusi.
Hajar Aswad Ukurasa wa 20 na ngapi?
Angalia ukurasa wa 30.
Ndio hiyo 29 mwalimu wangu.
29, barikiwa.
Wanasema Hajar Aswad.
Najaribu kutafuta kama kuna kitu mfano wa jiwe nionyeshe watu hapa na sio.
Bwana
Ingekuwa vizuri kufundisha practically.
Wacha huyu kijana asimame hapo.
Ama niletee ile kitu ile. Hiyo nyeusi.
Hiyo.
Hiyo.
Sawa.
Hiyo ni mfano. Wakati unaenda huko. Hii ni ibada ambayo weka hapo tu hapa hapa. Asante, barikiwa. Huyu ni mhubiri mzuri tu.
Sawa.
Wakati wanaenda kufanya ibada kule Maka mwalimu, na wengine wanafanyia hapa, wa hapa maskini wa hapa Kitengela hawajui ni kitu gani wanaabudu kule.
Safi. Safi.
Sasa sikiliza vile vitabu vinavyosema. Tulienda sehemu zingine tukafundisha hivyo, akasema yule mhubiri anatukana. Natukana, nasoma vitabu vyenu. Si vitabu tumenunua kwa maduka ya Waislamu mwalimu.
Tena Isili.
Ukienda Isili 6th Street pale Barclays utapata duka la Waislamu. Tunaenda hapo tunanunua na pesa zetu. Ukienda Mombasa pale Mwembe Tayari, nyuma ya fire station vitabu viko pale.
Naam.
Pale Mombasa pale chini Marikiti vitabu viko hapo vimejaa. Sasa utasemaje vyetu? Soma mwalimu.
Kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba.
Kabla hujaanza kupiga race Kaaba,
Ni uzuri kwanza kuliendea Hajar Aswad.
unaliendea kwanza Hajar Aswad.
Yaani jiwe jeusi.
Yaani jiwe jeusi, naona ni nyeusi hii.
Lililoko pembeni ya Kaaba.
Ehe.
Hapo huisogea karibu ikiwa inayumkinika, kuikaribia bila kuumiza watu.
Ndio. Ehe. Sawa.
Unalikabilia Hajar al-Aswad.
Unalikabili Hajar Aswad.
Unaliwekea mkono na bila kusema Unalibusu mara tatu.
Bila kusema chochote. Unabusu nini?
Jiwe jeusi.
Unabusu jiwe jeusi mara tatu.
Na kuligusisha.
Wewe subiri, tunabusu mwalimu.
Safi.
Jiwe linabusiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Jiwe jeusi, soma.
Na kuligusisha kipaji chako cha uso mara tatu.
Na kugusisha kipaji cha uso mara tatu kwa jiwe.
T T T.
Mara tatu.
Kwa mwanamke Kufanya hivi ni sunna ikiwa hapana zogo la watu.
Ukitoka hapo kichwa kinauma. Ehe. Soma.
Inaendelea ikisema hivi.
Ukurasa unaofuata.
Tena mtu hurudi kwenye Hajar na kuligusa na kulibusu mara tatu na kuligusisha kipaji cha uso mara tatu kama vile mwanzo.
Tena kama Ehe.
Tena utasema
Tena na umeshika jiwe utasema
Allahu Akbar,
yani Mungu ni mkuu. Allahu Akbar Mara tatu, yani Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu kwa jiwe.
mara tatu. Mara tatu.
Alafu huku
huku ukiliashiria Hajar kwa mikono yote miwili, ukiisha utaongezea Ewe Mola, kwa imani yangu juu yako.
ndio Utaongezea nini? Ewe Mola, Nani huyo?
Jiwe.
Soma.
Na kuthibitishia kitabu chako.
Nani?
Jiwe.
Endelea.
Na kutekeleza ahadi yako.
Nani?
Jiwe.
Soma.
Na kufuata mwendo wa mtume wako.
Nani?
Jiwe.
Kwa hivyo mtume ni wa nani?
Ni wa jiwe.
Alafu unakuja kusema ni wa Mungu wapi? Yaani ukiwa Muislamu ni vizuri unahama mapema unakuja kwa Yesu Kristo. Wache ibada ambazo Mungu anasema ni ibada za kutungwa tu, ni ibada ambazo watu wamejitungia mwalimu. Si ibada itakufikisha mahali popote hiyo ibada. Funga hicho kitabu.
Nimefunga.
Kama kutokea mtu ako na swali tutakiangalia viko, yaani hatutoi, vinabaki hapo hapo. Mwalimu wangu, Tunaenda katika kipengele kingine.
Vitabu vingi tu. Gani?
Katika ibada kuna mambo ambayo huwezi ukayaepuka.
Naam.
Mambo kama gani? Katika ibada kuna uimbaji. Zaburi 147 andiko lake ni la kwanza ukiteremka mwalimu.
Alafu hapo kwenye uimbaji pia tuweke sawa.
Kabisa.
Barikiwa. Zaburi 100 Zaburi ngapi?
147.
Zaburi 147. Aya yake ni ya kwanza.
Nafikiri umetayarisha vitabu vyote viko hapo, sawa?
Yaani hapa niko standby kama generator.
Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Ndio.
Aya yake ni ya kwanza.
Ehe.
Haleluya.
Haleluya.
Msifuni Bwana.
Kwa nini?
Maana ni vema kumwimbia Mungu wetu.
Kwa hivyo Daudi anatushauri ni vyema kumwimbia Mungu wetu. Kwa hivyo Daudi hajakataza watu kumwimbia Mungu. Daudi anasema ni vyema kumwimbia Mungu wetu. Na Waislamu wanaamini kwamba Daudi alikuwa ni mtume mwalimu. Sasa kama wanaamini Daudi alikuwa ni mtume, mbona hawaimbi?
Na nikuonyeshe leo, nimerudia kusema Waislamu Kitengela hakuna wenye unaona hapa ni kanzu tu na buibui. Maana kama kungekuwa na Muislamu timamu hapa angekataa ibada ambayo ilikuwa inafanyika na manabii. Manabii waliimba, mitume waliimba, hata Muhammad aliimba. Ukurasa 31. Kitabu kinaitwa Maisha ya Mtu. Unanyanyua juu watu waone.
Yaani tumekinunua isili hapa tu. Maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Soma ukurasa wa 31.
Mtungaji anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Farsy wa Zanzibari aliyekufa.
Soma mwalimu.
Mtume
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Bwana Hussein bin Thabiti amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri na ndefu.
ndio sawa, Ehe,
Akamsifu katika beti zilizomo katika nyimbo hizi ni hii: lau kuwa utu wema.
ehe. Tulia hapo. Naona kuna area imeanza kuinuliwa mahali. Hivi hiyo vitabu vinasoma vimetoka. Ni vitabu tumenunua katika maduka ya Waislamu. Kwa hiyo Muhammad anaamrisha aimbiwe wimbo. Mwalimu wangu, soma pale chini, malizia.
Safi. Mtume alifurahi na nyimbo hii
Mtume Muhammad akafurahi sana na nyimbo hii. Na ukisikia Waislamu sasa hiyo wanasema kuimba ni ukafiri, mtu hafai kuimba, lakini Muhammad mtume wao alifurahi sana na nyimbo hii,
na akawaachia watu,
hakuachia ng'ombe ama punda,
aliwaachia watu
aliachia watu, yani Waislamu.
waimbe.
Sasa swali tunauliza, mbona Waislamu wa Kitengela huwa waimbe wa msikitini? Na walitoa wapi andiko? Kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Wapi andiko Waislamu wanaambiwa ukiwa msikitini ukifanya ibada usiimbe? Wapi hilo andiko? Muhammad alifurahi sana na nyimbo mwalimu, na akaachia watu waimbe.
Naam.
Sasa watu hawaimbi watu. Sasa watu wanaimba. Lakini Mungu anasema ni vizuri kumwimbia Mungu wetu. Tunamwimbia tena kwa nyimbo nzuri. 47:7 mwalimu.
Unajua mwalimu, nyimbo ni nyingi tu.
Sana katika kitabu cha Zaburi.
Kuna zile za kupigwa radi. Kuja vizuri.
Sana.
Inabidi tuweke sawa.
Soma mwalimu.
47 aya yake ni ya 7.
Zaburi.
Kitabu cha Zaburi.
Ndio.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema hivi: maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Kwa hivyo imbeni Maandiko yanatushauri wakati unafanya ibada, imbeni kwa akili.
Imbeni kwa akili.
Yaani nyimbo ambazo zinaeleweka, nyimbo ambazo ziko na ujumbe ndani yake. Si wimbo unasikia mtu ameangalia tu, amekaa mahali akaota, alikula getheri na sima kubwa, akashiba, akaanza kuota vitu vingine. Akiamka kesho ameshasema yeye ni gospel artist. Mwalimu wangu, gospel artist.
Naam. Nakusikia.
Vitu anaimbia mtu, wewe unashangaa, unasikia poa, tena ni kama umepigwa radi, jitima. Zikwembee Yesu, zikwembee. Ala. Hivi watu walikosa akili mpaka wanaimba zikwembe. Niliuliza mmoja akaniambia zikwembe ni hii. Hii ndio zikwembe Sasa wewe jiulize, hii kipande hiki cha Yesu na wokovu wako vinaingiliana wapi?
ya Yesu. Yaani hapo wako offside kabisa.
Kwa sababu Mungu akasema ni nyimbo za upuzi. 5:23 kitabu cha Amosi.
Kwanza mwalimu ni za walevi.
Ala 68 69:12.
61 Ndio hiyo.
Zaburi 12.
69 Walionekana zamani.
Hizo ni nyimbo za walevi. Aticheza ni kama umepigwa radi. Hivi nikuuliza hata huko hapo unasikiza. Leo hiyo ukipigwa radi utacheza aje? Tuulizane tu. Mwalimu wangu.
Naam.
Leo upigwa radi pa utacheza aje?
Kwanza unaenda ICU.
Pana watu yani watu wakae chini wafikirie. Maandiko yanasema imbeni kwa akili.
Inasema Zaburi 69 aya yake ni ya 12.
Sawa? Ndio.
Waketio langoni.
Waketio langoni.
Kumbe hata hawajaingia. Unisema.
Waketio langoni unisema.
Yesu ni Bwana wewe, wanamsema. Inaendelea ikisema hivi.
Ndio.
Na nyimbo za walevi.
Na nyimbo za walevi.
Nyimbo za walevi.
Ndio.
Unidhihaki.
Shetani amepata pancha.
Ndio hiyo.
Shetani amepata pancha. Shetani amepata pancha.
Twa.
Shetani amepata pancha.
Twa.
Watu wanalipuka huko. Na vitambaa.
Twa.
Wapi shetani alipata? Kwa andiko gani? Yaani watu, unajua watu dhani shetani kijana wa jana.
Hatari. Na ndiye alisumbua Musa jangwani. Wewe ngoja kesho makanisani utazisikia.
Kesho utasikia.
Masipika zinashindana.
Na ndio sababu unaona ni ibada za kulazimisha mwalimu. Sijui niende huko.
Wewe kanyaga vile Mungu atakujalia.
23 Wafalme wa Pili.
Ngapi? Wafalme wa Pili.
23:5.
Shetani yako na pancha.
Shetani ache.
Ala,
Nilisikia mwingine anampiga mateke.
Mateke na amevaa miniskirt. Sasa pastor wako huku mwalimu, washiriki wako kule, yeye anaimba akiwa kule chini.
Alafu mateke, mateke.
Mateke, na pastor ako huku juu. Wewe unadhani pastor atatoa samani gani?
There is something today in the house of the Lord. There is something today.
Ndio unaona makanisa watu wameharibika. Pastor atatoa kitabu utashangaa. Soma kitabu cha Wagalatia 72 iko.
Hakuna.
Maana alichanganyikiwa, aliona mateke.
Anatoa jasho ndoo nne.
Soma mwalimu.
Gani?
Wafalme wa pili 23:5.
Wafalme wa kwanza, wa pili. Wafalme wa pili 23.
Ama enda wa kwanza 18:26.
Wafalme wa kwanza
18:26.
kwa wale wanaoandika 18:26.
Nina imani ndio hiyo. Hizo ni ibada za Baali, ibada za kishetani.
Na
Soma.
inasema Biblia Takatifu, wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali
Ndio. Ndio. Wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata wakati gani?
tangu asubuhi hata adhuhuri. Adhuhuri.
Wanaanza asubuhi, wanafika adhuhuri, hawaendagi zaidi hapo. Tangu asubuhi hata adhuhuri.
Mpaka wakisema, Baali utusikie.
Alafu wakisema Baali, ndio.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Soma.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu
Nao nyimbo za walevi huwa ni za kurukaruka juu ya madhabahu. Wewe mwenye macho ambiwi tazama.
walioifanya.
Mwalimu subiri. Wewe anza kutembea kutoka hapa, utembee mpaka kule chini, uone ni wapi kunaimba juu ya madhabahu, watu wakirukaruka hivyo. Ukishaona unajua ni ibada za walevi. Aya, mwalimu, tuendelee.
Inasema hivi,
Wakarukaruka juu ya madhabahu, halafu
wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akisema,
ndio Eliya mtumishi wa Mungu akaona hao watu hakuna kitu anafanya, akawafanyia dhihaka akasema, muiteni.
muiteni kwa sauti kuu.
Na ndio sababu unaona ibada za namna hiyo mwalimu huwa ni za kulazimisha Mungu. Baba, katika jina la Yesu.
We command the devil.
Sha! Hiyo ni lori ya fuso ikiteremka mteremko pale ndio inatoanga hiyo sauti.
Sita, ta, ta.
Ibada ya kulazimisha.
We command the spirit.
Sijui unanielewa mwalimu?
Nakuelewa vizuri. Haya, weka gia namba 2 mwalimu.
Hizo ni ibada na ni nyimbo. Soma 25:23.
Kitabu gani?
Kitabu cha Amosi. Na ndio sababu unaona watu kama hao wanatunga mpaka wanakuambia chezea Mungu Bwana, chezea Mungu, kama vile Daudi alichezea Mungu mpaka nguo zikatoka.
Amosi 5.
Enda mwambie pastor akupatie andiko hilo ulete
Yaani tupeane hata assignment saa hii.
hapa. Enda mwambie pastor akupe andiko.
Ama mtu yote akiwa nayo.
Daudi alichezea Mungu nguo zikatoka.
Mpaka nguo zikaanguka.
Utuletee hapa.
Tunakupatia shilingi 50,000 hapa saa hii na mitambo.
Kabisa unaanza kuhubiri Daudi alicheza nguo zikatoka.
Leta andiko saa hii.
Na tufikirie kwa pamoja mwalimu. Hata wale ambao wanasikiza tufikirie kwa pamoja.
Sawa.
Uende kanisani Sunday mwalimu.
Kesho.
Kesho. Ucheze ucheze koti itoke yenyewe, wewe hujui. Itoke ianguke chini. Uendelee kunenua viuno, bendera ya Yesu inapepea, shati itoke.
Kabisa.
Uendelee mshipi itoke.
Kabisa.
Uendelee kinyasa itoke, ubaki na nguo 00 number 1. Sunday utarudi kanisani.
Utaenda kanisa ingine.
Soma.
Kitabu gani mwalimu wangu?
Amosi 5:23.
Amos. Yaani tumepeana zawadi tayari.
Hiyo yote iko katika namna ya ibada.
Sawa.
Watu wamejitungia ibada nyingi.
Haya.
Si Waislamu peke yao. Watu wametunga ibada nyingi.
Amosi.
Nilipita mahali pengine nikasikia watu wanaomba, nikashindwa kwani kuna nguo, kuna nini kule ndani. Ni kama kuna wrestling. Na mguu inapigwa chini. Pale Gachie. Wanagonga mguu.
Na ukipita karibu na ukuta unasikia pu pu pu. Unadhania ni Al-Shabaab wameweka bomu hapo. Amosi ngapi?
Watu wamuogope Mungu.
Kabisa.
Amosi 5:23.
23 Amosi 5 inasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Ndio. Kwa sababu watu wameacha kumsifu Bwana katika uimbaji ulio sawa. Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana
kwa maana sitaki kuzisikiliza sauti za nyimbo zenu.
Mungu anasema hataki kusikiliza sauti za nyimbo zenu. Ndio sababu unaona watu wanaimba tu nyimbo, kwa sababu wimbo tu unaimbwa, mwalimu anaimba.
Anasema mkienda mbinguni kule kuna soda, hata nyama choma.
Soda hiyo.
Wapi? Kwa Biblia.
Andiko gani?
Kwa Biblia. Hata mbinguni soda. Woi. Coca-Cola, Fanta sijui ni gani. Stoni huko mbinguni. Yaani unaambia Mungu mwalimu, ukishikwa na kiu unaenda kwa friji mbinguni unachukua stoni. Hakuna kitu kama hiyo.
Mwingine akasema utafute kwanza ufalme wa Mungu, taongezewa sembe sosa.
Utaongezewa. Ugali sasa yani. Ndio Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Alafu wanasema to support gospel artist jamani.
Hakuna.
Sasa hiyo amenyoa kama jogoo ya grade, ameachisha hapa tunywele.
Nikutana na mwingine town. Anasema ni gospel artist, wacha nisimtaje jina kwa sasa.
Sawa.
Lakini anajulikana sana, anaweka kipuli hapa.
Upande wa right.
Anaweka kipuli. Kwa hivyo uvute hiyo ushashika kijana kijana.
Nimempata.
Amenyoa nywele hivi mwalimu na amepaka rangi na longi.
Kama jogoo ya grade.
Na ni gospel artist. Longi imemshika na amerarua rarua hapa hapa.
Unadhania ni ng'ombe ilitafuna ikatema.
Alafu amevaa miwani kubwa imefika hapa na haina kioo.
Haina kioo.
Anatembea barabarani.
Gospel artist.
Gospel artist.
Haya.
Mungu anasema hiyo ni nyimbo za walevi. Wakati tunamsifu Mungu tumsifu aje? Soma Waefeso 5:19.
Waefeso 5:19, 16.
Huu ni ujumbe ambao hutasikia kanisani kwenu ama msikitini. Na kwanza Waislamu wana mambo mengi sana. Maana ibada wanafanya azima kwenye maandiko kabisa. Walipotea kitambo. Soma mwalimu.
Waefeso 5:19 Biblia Takatifu, pumzi ya uhai wa Mungu inasema, mukisemezana na kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku
5:19. Ndio. Barikiwa. Sawa. Na tenzi na nyimbo za rohoni, huku ndio
mukimwimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
wapi? Wewe ukisikia wimbo ambao ni wa kumtukuza, uimbe mpaka usikie unashangilia ndani ya moyo, sio nje. Ushangilie ndani ya moyo mwalimu wangu.
Safi.
Sio kuimba tu wimbo kwa sababu kuna wimbo akakutoa chini kaniweka wapi, kanitoa chini kaniweka kati na mbele kumekuwa ni balaa sana. Mungu anasema tumsifu tukimshangilia ndani ya mioyo. Mwalimu wangu, nikiweka ndio niweke pause kidogo ili tukaribisha maswali.
Safi.
Muislamu anasema ndio ufanye ibada ya kweli lazima uanguke chini usujudu, uweke kichwa chini.
Sawa.
Hivyo ndio wanafundisha.
Sawa.
Lakini wamesahau kwamba manabii na mitume walikuwa wanafanya ibada zao kwa kupiga magoti. Yesu mwenyewe ambaye ni kielelezo chetu hakuwahi sujudu. 22:41 Luka.
22:41 Luka inasema Biblia Takatifu.
Yaani hapa tumetaja mambo kadhaa. Kama mtu akona swali atakuja kuuliza. Kitu cha kwanza tumetaja mwalimu.
Naam.
Mungu amesema watu wasivae kanzu.
Sawa.
Kanzu zilikuwa zinavaliwa na makuhani na saini za baridi na joto.
Sawa.
Akasema vilemba viondolewe. Wewe kama uko na andiko kilemba kivaliwe, ulete. Mungu amesema kiondolewe. Mungu ametupa neema. Tumetaja uimbaji, tumetaja mambo mengi. Tunamalizia. Tunapomfanyia ibada, Mungu amesema tumfanyie ibada yake kikamilifu. Yesu alitufundisha, yeye alikuwa anapiga magoti. Soma mwalimu.
22.
22:41.
Kitabu cha Luka.
Kama kuna mtu ako na swali anakalia pale anauliza swali.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akapiga magoti, akaomba.
Sawa? Yesu akapiga magoti. Alafu kwa hivyo Yesu alipiga magoti akaomba. Lakini Waislamu wanasema lazima usujudu ndio ujulikane kwamba umeomba. Sasa kama ni lazima usujudu uangushe kichwa chini, nataka unijibu hili swali Muislamu ukija hapa. 18:22 Qur'an.
18:22 ndani ya Qur'an.
Kama uko na swali unakaa pale kwa gate.
Suratul Kahf.
Tumeweka post hapo kwa sasa. Alafu tunaingia kipindi cha pili. Mwalimu.
Vipindi ni kama 4 hapa.
Hapa.
Yaani ni kubadilishana tu.
Kubadilishana.
Haya.
18:22.
Safi. Inasema hivi.
Nina imani ndio hiyo.
18:22 mwalimu wangu.
Ama 22:18.
Nadhania ndio.
Kati ya hizo mbili haikosi hapo.
Itakosa 22:18 nadhania ndio hiyo mwalimu.
Ukiwa na swali unakaa pale.
Haya.
Unauliza swali lako.
Inasema, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini na jua na mwezi na nyota na mlima na miti na hata hiyo na wanyama na wengi miongoni mwa watu.
Ndio. Je, ndio. Sawa. Jua, mwezi, nyota, milima, hata huko hapa. Na wanyama. Kwa hivyo unaposema kusujudu lazima uanguke chini kwa kuweka kichwa chini, ni vizuri tuonyeshe mti kama huko hapa huo unasujudu namna gani? Mlima Mlima kama Kilimanjaro unasujudu namna gani? Jua hili linasujudu namna gani? Wacha vile Owuor alikuja kudanganya watu, ati aliambia jua akaliamrisha lipigie Mungu makofi, na akawekea watu kamera trick kwa YouTube. Jua linafanya fanya hivi. Owuor, tutawekea hapa jioni. Unikumbushe mwalimu.
Sawa.
Linafanya fanya hivi, ati aliamrisha. Yule jamani mrongo sana. Ametoa watu katika ibada ya kweli. Kwa hivyo unaposema kusujudu lazima uweke kichwa chini. Ni vizuri ueleze watu jua linasujudu aje, mwezi unasujudu aje, milima zinasujudu aje, ili upate kueleweka. Haya, wacha tujuane. Labda kama ni Mkristo uko hapa, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Wa Kristo, Bwana asifiwe. Asante sana. Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu. Waislamu. Sukuje bwana utusalimie. Mbona mnapita pita kando huko, mmoja huko mwingine kule? Njoo tujibu bwana, mtu unasujudu aje? Na nani aliwaambia msiimbe msikitini? Na nani aliwaambia mswali swala tano? Na nani aliwaambia msivae viatu? Ndio maswali tunataka kuuliza hapa. Njoo bwana, utusalimie bwana. Sheikh, inakuwaje? Yaani ina maana Waislamu wa Kitengela mwalimu, tangu Muhammad alipokanyaga hapa juzi, siku ya kwanza, wengi wameokoka, inamaanisha hivi.
Naam.
Maana ukiona Muislamu hakuji kuangalia hiyo, ina maana amekubali wao wanafanya ibada ya kutungwa, inaitwa bid'a. Kama si ibada ya kutungwa, unakuja na hiyo ibada ni ajabu sana. Maana hiyo ibada mwalimu, ama acha nisiende hapo kwa sasa.
Kidogo tu.
Kama uko na swali
Tumsubiri Muhammad kama atajitokeza ama mwingine yote yule.
Haya, kama uko na swali na si lazima Muislamu tu, hata Mkristo unaweza kuja ukosikia ukasema kwamba mwalimu pale kuna kitu ametukanyaga sana.
Kuna kitu umesema.
Daudi alicheza bwana, unafanya mchezo mpaka nguo zikatoka. Kwani hujaiona andiko? Wacha nikupe, unatupatia tukilipata sisi mbona hatuna shida. Ndio maana tunaleta hoja hizi wazi wazi viwanjani, watu wakapate kuelewa na kuweza kufundishana. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na swali, anakaa pale anauliza swali lake.
Watu wengi wanasoma magazeti, hawasomi Biblia. Tunaishi kizazi ambacho watu hawasomi maandiko na kuhifadhi. Shetani anashindwa kwa kusoma maandiko. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nakushukuru maana umeleta mada kuhusu ibada na umetuonyesha kwa wazi ya kwamba ibada ya kweli ya Biblia ni hii na ibada ya uongo ni hii. Na Yesu alisema kuna njia mbili. Nisaidie na Mathayo sura yake ni ya 7 aya yake ni ya 13.
Mathayo 7.
Tunaendelea na hoja hiyo hiyo.
Mathayo 7:13.
Mathayo 7 aya 13, Biblia inasemaje?
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo,
Kwa nini? Twende. Ehe. Yesu hakusema ni wachache, ni wengi wanaoingia kwa mlango huo, na kuna mlango ambao ni mwembamba na hiyo njia imefinyana na watu, limesonga.
bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani.
Sasa uchaguzi ni wako. Wahubiri wanapofundisha hoja lazima uweze kuwapima. Hata sisi tunaposimama hapa na kutoa hoja katika vitabu lazima tuweze kupimwa, naye Mungu anatupima mioyo yetu. Kwa hivyo wapendwa, tunataka tuendeleze mada hii ya ibada na tunapiga hatua. Je, Mungu amezungumzia ibada kwa njia gani? Hiyo ndiyo jambo tunazungumzia, lakini kwanza hebu nikusomea andiko linalosema Mungu anawapima wahubiri wanaposimama mbele za watu. Mwalimu wangu,
Naam.
Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 2, anzia mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi:
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 anzia mstari wa 3, maandiko yanasemaje?
kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu,
Na ushike hiyo point, maonyo yetu siyo ya ukosefu na iko na uchafu, hakuna ujanja ndani yake tu.
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekea amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
Twende. Ndivyo si ukitaka wale watakao kupendeza unaweza kutafuta kwingine, lakini sisi ambao tumesoma maandiko haya na tunaelewa uzito wa kuleta ujumbe wa kweli, ni lazima tuzungumze, si kama wanaopendeza wanadamu tu,
bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Basi hiyo kesi imefungwa. Sisi tutafundisha tumpendeze Mungu, sio wanadamu. Kwa hiyo ukiwa tayari kusikia ukweli, wewe karibia hapa, na ukiwa tayari kusikia uongo, nilikwambia jana hapa kuna mikutano mingi, hata kuna crusade iko na pale juu. Ukitaka, kila mtu ako na maamuzi, unaweza kwenda kusikiza zake, Unaweza kukaa usikize, kama ni Biblia unataka na kweli, wewe sikiliza. Mungu amezungumza aje kuhusu ibada? Hebu nisomee Ibrania 12 aya yake ni 28. Tumeanza safari, tumeingia gia namba 1. Waibrania 12 aya yake ni 28. Kwanza tunafaa tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, sio ya kutupendeza. Sikia maandiko inasemaje?
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Kwa kuwa usio, twende, ambayo nini? Unaona, Biblia inasema tumtolee Mungu ibada ya sio ya kutupendeza, na hiyo ndiyo tatizo liloko duniani.
Kumpendeza.
Wanadamu wanataka kutoa ibada ambazo zinawapendeza wao, lakini hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Je, Mungu amesema nini kuhusu ibada? Katika amri ambazo Mungu anazo ambazo ni 10, Mungu ako na amri 10 peke yake, mwalimu wangu.
Naam.
Yohana 14 aya yake ni ya 15. Na ndio unaona Yesu alisema hivi kuhusu wale wanaompenda na wale wanaodai kumwamini Yesu Kristo. 14:15 Injili ya Yohana.
Mkinipenda
Yesu akasema mkinipenda.
mtazishika amri zangu.
Yesu hakusema mkinipenda utaruka Kimasai. Nilisikia mhubiri mwingine akisema akiibisha watu kwa kanisa yake, kama unapenda Yesu sema yeyeye. Alitoa wapi hilo andiko? Kama unapenda Yesu ruka Kimasai. Unaona watu wanaruka rudia andiko.
Mkinipenda
Yesu anasema mkinipenda, sio kuruka Kimasai, sio kusema oye oye.
mtazishika amri zangu.
Hiyo ni ibada ya kujitungia. Yesu anasema mkinipenda mtazishika, na hizi amri si nzito.
Amri zangu.
Na leo tunaangalia ibada ya Mungu. Mwalimu wangu, Yohana wa kwanza.
Naam. Yohana wa kwanza.
Teremka, safiri taratibu. Na ni vizuri maandiko yote tunayotoa katika uwanja watu waweze kuandika, ni vizuri.
Yohana sana.
Ni vizuri watu waweze kuandika, wanaweza kufuatilia baadaye. Yohana wa kwanza. Alafu ningependa pia kutangaza tuko na vitabu. Vitabu ambavyo vinaweza kukusaidia kuwa kiroho. Kama wewe unapenda kusoma, tuko na vitabu. Tuko na vitabu mwalimu wangu.
Naam.
Hivi vitabu ni vizuri tu. Tuko na vitabu hapa. Badala ya kwenda kununua vitu ambavyo havifai. Maana shetani pia ako na vitu. Ukitaka vitu vya shetani viko.
Naam.
Anauza DVD ziko zimejaa kule vya Afro Cinema nini. Uchaguzi ni wako. Sisi tunaweza kukupatia kitabu kwa shilingi 200 kizuri tu. Unaweza kusoma ujue pambano kuu ilianzia wapi, the great controversy. Kwa nini dunia iko jinsi ilivyo katika mambo ya kiroho, hasa katika mambo ya Biblia. Unajua watu wanaweza kukubaliana kwa mambo mengine yoyote isipokuwa mambo ya dini. Kama ni mambo ya kuona mpira, Harambee Stars ikicheza na Nigeria, si watu wote wanakubaliana. Unaona watu wanakuja kukaa pamoja, Arsenal Man U, watu wanakaa pamoja wanafurahia. Ukianza kusema mambo ya dini, kila mtu anaenda na dini yake. Kwa nini? Unaweza kusoma kitabu kinaweza kusaidia. Kando na vitabu, pia tuko na kanda, tuko na DVD. Tuko nazo, unaweza kuona. Kama upendi kusoma, pia unaweza kuona. Hiyo nimekutangazia. Unaweza kuona hoja mbalimbali katika kanda, pia unaweza kusoma na unaweza kufaidika. Kwa hiyo, hebu soma waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wake ni wa 3 na 4.
Inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Inasemaje? Niko, hebu sikieni, huku niko kumpenda Mungu tu.
kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Twende. Unaona leo kuna wahubiri wanasema tuko chini ya neema, hatuko chini ya, amechanganyikiwa.
Sheria.
Kwanza haelewi mapatano kati ya sheria na neema, hajui. Inamaanisha ukimkubali Yesu anatufunika na neema yake, si ni kweli?
Ndio.
Neema yake inakuwa kiremba. Hiyo inamaanisha tunakamata amri zake kwa imani. 3:31 mwalimu, ndio niingie kwenye mada. Warumi 3:31. Warumi 3:31, mada hii tutaizungumzia kwa undani. Leo tunaangalia ibada ya Mungu, ibada ya kweli ya Mungu. Kama uko na Biblia kwa duka chomoa, tumeanza safari. Mwalimu wangu, tupe maandiko.
Naam. 3:31 Warumi.
Warumi, ukimwamini Yesu inamaanisha ukae chini ya neema, usikubaliane na mambo ya sheria. Sisome usikie.
Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Basi je, Sasa Paulo anauliza tukatae sheria kwa sababu ya imani ya Yesu. Twende?
Hasha!
Sio hivyo.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Sisi ndio tunafaa kuwa kwa mstari wa mbele kuidhibitisha.
Sheria.
Unaona? Kwa hivyo wapendwa, kama ni hivyo, wacha tuangalie, maana Mungu ako na amri 10.
Amri ya kwanza katika Biblia, Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Enda Kutoka 20.
Kutoka 20
Kutoka 20. Ibada ya Mungu inatambulika kwa sababu ya amri za Mungu. Watu wanaompenda Mungu wanakubaliana na serikali ya mbinguni. Na leo tunazungumzia ibada peke yake. Kutoka 20 aya yake ni ya kwanza.
Inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Inasema Mungu, twende nini niliye katika. Kwa hivyo
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili mstari wa 4,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho chini majini.
wala ki wala, twende usi
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
wala. Kwa nini? Ni nina hata cha nami cha na. Ukianza kuzungumzia amri ya pili ya sanamu, hapo ndio utaona Wakristo wengi asilimia kubwa imeingia kwa mtego, maana wako na sanamu. Unamuuliza hii kitu umeweka hapa kwa shingo ni nini? Ati huyo ni Yesu. Kwani Yesu ako kwa msalaba? Ah, ako mbinguni. Na huyu ni nani? Kwanza Yesu alisema usimchonge. 4:16 Kumbukumbu la Torati.
4 sana kabisa.
Mwalimu, sijui unanielewa vile leo atakavyoongoza. Kumbukumbu la Torati 4:16. Hebu sikieni.
4:16,
Mtu leo amechonga Yesu, amewekwa kwa msalaba, maajabu ya Musa. Sikieni.
msije mkajaribu nafsi zenu
Mungu akaambia Israeli, msije mkajaribu nafsi zenu.
mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Twende kama gani? Au na leo amechonga mwanaume Yesu, amechonga mwanamke Maria, ndiye anapigiwa magoti kwa kanisa hapo kwa mlango. Unamuuliza huyu Maria mlia kazi gani? Ah, hizi sanamu tukiangalia ndio tunaokoka zaidi. Mungu alikataa, akasema usichonge sanamu. Akasema sanamu sio sanamu inakaa aje? Zaburi 115 aya yake ni ya pili. Angalia maandiko ndio hii.
Inasema,
Zaburi 115 aya yake ni ya pili. Sanamu ni nini? Maana mtu anaweza kukosa kuelewa. Soma usikie.
kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao?
Mataifa wanasema, wanawaangalia Israeli wanauliza, twende.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda.
Soma. Twende.
Sanamu zao ni fedha,
Na ushike hiyo point. Sanamu sio za Wakristo.
zao
Sanamu ni
ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
kazi. Si ni Wakamba wanachongea na hapa nyuma. Twende.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi,
Iko na mdomo. Twende. Na soma. Na twende. Twende. Na twende. Na hiyo naona inavaliwa kwa shingo, mtu anatembea nayo. Maana ina miguu na haya.
haiendi,
Ama anaweka mahali pamoja, kila mtu anakuja kupigia hapo magoti. Haitembei. Hiyo ndiyo sanamu. Teremka.
wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wala hata ukichelewa asubuhi kazi, hautasikia sanamu ikikwambia Kamau, Kamau ni saa 2 amuka. Kamau, Kamau, Kamau. Na uko nayo hapo. Ndio unaona Yesu anasema ni zao, sio za Wakristo. Amri ya pili walioitoa ni kanisa Katoliki, ndio ya kwanza kutoa amri ya pili.
Ndio
Nakwambia watu wachonge Mariamu na Yusufu. 17, soma, chukua katekisimu. Tuko kwa ibada.
ni ibada kabisa
Unajua tujui mambo ya kesho, wacha tumwage yote saa hii.
kabisa.
Chukua katekisimu.
Nimefika mwalimu.
Sasa angalia ndani ya katekisimu. Amri ya kwanza ya Biblia inasema usiwe na Mungu mwingine ila.
Mimi
Soma katekisimu amri ya kwanza.
utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Si wamepata?
Wamepata
Amri ya pili ya Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kutoa.
ya kuchonga.
Katekisimu amri ya pili.
Usilitaje bure, usilitaje jina la Mungu bure.
Nini? Ya pili iko hapo. Umeona ya pili ya sanamu hapo?
Hakuna.
Hakuna. Hata ukiwapatia hao waanze kuangalia, hakuna amri ya pili inayosema usichonge sanamu. Kwa nini? Amechonga Mariamu, Petro, Yohana, malaika. Ukiingia kwa kanisa unadhania umeingia kwa museum. Hala. Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili,
6:14. Oh, unaingilia dini za watu. Ulikuwa unataka niingilie punda. Punda isomage Biblia ni watu. Soma hiyo 6:14.
Wakorintho wa pili 6:14.
Tupe taarifa.
Hey, mwalimu umekuja vipi?
Hivyo hivyo tu.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Pamoja Mungu amekataa usifungiwe nira pamoja na watu wa dunia wapagani. 16.
16 inasema tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Te pana kate na Si waulize Wakatoliki ndio wanajua. Si uingie huko kesho, utaingia utakuta umeingia museum. Pana mapatano gani kati ya kanisa hekalu la Mungu na kama kuna mtu anaandika anasema sanamu inafaa kukua kwa kanisa, kuja ukae kwa kiti uniulize swali, nitakupatia nafasi kwa andiko.
Masanamu.
Yaani hapa taarifa polisi, nini ingine wapi, nini ingine ni nini?
Kwa polisi, maelezo kwa daktari, hapa maandiko.
Maandiko. Ukikaa hapo ni Biblia, maandiko unatoa, si ati oh, unajua hatujui. Hapa ni maandiko yanatembea. Maana Mungu anasema hivyo. Hiyo ni amri ya pili. Maana leo tunazungumzia ibada ya Mungu ya kweli. Katika ibada ya Mungu hakuna mambo ya sanamu, hiyo ujue. Unaona mtu anatembea na Yesu kwa shingo mchana kutwa. Akifika kwake nyumbani wakati wa kuoga anatoa Yesu anamweka kwa meza, anaingia naoga peke yake. Yesu haogagi, ni mchafu. Isipokuwa wakati mvua imenyesha ndiye ataoga kidogo kwa shingo ya huyo jamaa.
Kwa bahati mbaya
Bahati mbaya. Ama wakati wa kulala usiku anatoa Yesu anamweka wapi?
kwa kabati juu.
Anaingia kwa duvet peke yake analala. Yesu analiwa na baridi. Angalia hawa watu. Mchana anasema huyo ni Yesu. Angalia vile watu wamefanywa akili. Mwingine amebeba sanamu kubwa Yesu, amesimama kwa stage. Gari inapita matatu, akitaka kuingia moja inakataa inaenda. Akiingia inakataa. Moja ikasimama. Kondakta akasema basi wewe ingia kwa gari, leta mzigo tuweke juu. Akasema hapana, mimi naingia na Yesu huko ndani. Akasema hapana, ikaenda. Sasa hapa kuna watu wawili, mmoja ni kondakta, mmoja si ni mtu wa kanisa. Kondakta akiangalia anaona ni mzigo. Huyo mtu wa kanisa akiona anasema ni nani?
Ni Yesu.
Nani anakaa mteja hapo ukiangalia hao watu wawili? Unaona anasema ni Yesu kabisa. Lakini makanga anasema ni mzigo tuweke wapi?
Kwa Kenya.
Kwa keria. Hiyo ni amri ya pili. Watu wakafanywa wanamchonga Yesu. 17 Matendo ya Mitume yake ni ya 30. Tuingie kwa ibada.
17:30.
Wewe unadhania kuingia mbinguni ni rahisi? Ati chezea Yesu, chezea Yesu uingie mbinguni. Hapana, lazima ujue vile Mungu amesema. Usiingie kwa uongo. Mwalimu, soma maandiko.
Basi zamani zile za ujinga, inasema 29, basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu,
Basi anzia 29. Kwa sababu tumemkubali Yesu, sisi ni wazao wa Mungu.
haitupasi kudhani ya kuwa
Kudhania ni dhambi ya kuwa Baba na Mwana Yesu Kristo au twende
uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
na kudhania ni dhambi, sio kuchonga. Umewahi kupita mahali nilipita nikaona imeandikwa kudhania kukojoa hapa utashikwa. Usifikirie kukojoa hapa. Ukijaribu kufikiria hapa unaweza kukojoa, utafanywaje?
Utakamatwa.
Kwani umekojoa? Hapana, umepita ukafanyeje?
Ukadhania.
Ukafikiria unaweza utashikwa. Sasa Mungu anasema usifikirie unaweza kuchonga Yesu. Uongo. Ni maheni. Mungu anasema ni uongo. Ni uongo. Hata ukiuliza padre leo, uongo. Ana andiko. Mungu hajawahi kusema. Na ukiuliza watu wengi wanaoenda makanisa hayo, ati kwa nini umechonga Yesu? Ndio tukiona tuwe na imani. Nani alikwambia? Wakorintho wa pili
Wapi?
sura yake ni ya 5 aya yake ni ya 7.
Wa pili
Wakorintho wa pili 5:7.
5:7.
Wakorintho wa pili.
Maana twaenenda kwa imani,
Maana Wakristo tunaenenda kwa imani, ate si lazima uone.
si kwa kuona, si kwa kuona.
Hizo ni imani za wapagani, sio za Wakristo. Si lazima tuone. Naona mtu ameweka hapo kwa kioo kwa gari, ati hiyo ni Yesu, ati ndio gari isipate ajali, Yesu akae hapo, haya akizuia gari. Uongo. Ibada ya Mungu, tumwabudu Mungu kwa njia inayompendeza.
Pendeza.
Nisomee amri ya 4, amri ya 3.
Amri ya tatu kwa Biblia.
Hiyo ni amri ya pili, watu wamepiga knockout hata saa hii. Amri ya 3. Niona Maria amechongwa hapo kwa mlango ya kanisa, kila mtu akiingia naona Maria anampigia maji. Na kitu ambacho kimenishangaza, kila mtu anaenda kuongelesha Maria ambaye haongei na haziki hapo. Sasa soma Kutoka 20 mstari amri ya 3, mwalimu wangu.
Mstari wa 7 inasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Hebu sikieni Biblia. Kwa kuwa hata nani? Hiyo ni amri ya 3. Hata kama Wakristo wote tunakubaliana hiyo amri, si ni kweli?
Naam.
Tunakubaliana amri ya pili, isipokuwa kanisa Katoliki hatufai kuchonga sanamu, si ni kweli?
Naam.
Si tunakubaliana amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila.
Mimi.
Haya, twende amri ya tano.
Ya tano, eh?
Angalia amri ya tano.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Kwa nini? Katika Wakristo wote tunakubaliana na hiyo amri, si ni kweli?
Kabisa.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Mama yako.
Amri ya sita, si tunakubaliana, si ndio?
Usiue. Kabisa.
Amri ya saba, si tunakubaliana, si ndio?
Usizini. Sana.
Amri ya nane, si tunakubaliana?
Usiibe. Kabisa.
Tisa,
Usimshuhudie jirani yako uongo.
si tunakubaliana?
Sana.
Ya 10,
Usiitamani nyumba ya jirani yako.
wala ehe, twende twende,
Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
wala alicho, isipokuwa amri moja ambayo Wakristo wengi wamekataa. Amri gani? Ya nne, Kutoka 28, ibada ya Mungu. Ndiyo sababu nimekuja. Soma hiyo.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, utende, lakini ni katika
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
nani, wala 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 Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa nani? aka
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
kwa aka Tulia. Wakristo wote wanakubaliana na amri tisa isipokuwa moja. Wacha nikuambie ni kwa nini wanakubaliana na tisa, wakitaja moja. Ndio naona wahubiri wengi ukiuliza sheria ziko, anasema sheria hapana, tuko chini ya neema.
Neema.
Ukimuuliza huwa unaiba? Hapana. Na hiyo si ni amri ya sita. Ukimuuliza wewe unazini? Hapana. Hiyo ni amri ya ngapi? Sasa mtajie sabato ya Mungu, anakwambia hapana, tuko chini ya nini?
Ya neema.
Hajui kitu ambacho kilifanyika. Unaona hii gunia tumeleta hapa iko na vitabu. Leo tunataka kufundisha ibada ya Mungu na tutaruhusu watu watuulize maswali, sawa eh?
Sawa.
Kwanza Mungu aliibarikia siku ya saba na akaitakasa akaite, na Mungu akasemaje?
Akaitenga.
23:3 Walawi, sikieni.
23:3.
Na hiyo ni amri ya nne Mungu aliweka katikati ya amri 10. Fikiria hiyo eh. Mungu aliweka katikati ya amri 10 Walawi 23 aya yake ni ya 3.
10. Mtafanya kazi siku sita.
Mungu akasema mtafanya kazi siku twende, ni
sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, Kusanyiko takatifu.
mkifanya nini? Unaona, Mungu alibariki siku ya saba akasema ni ya mkusanyiko takatifu, akasema watu wafanye ibada, ibada ya Mungu ndio tunaangalia.
Takatifu.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, akaitenga, na akasema wanadamu waweze kupumzika na wafanye ibada. Sasa swali linakuja, kama Mungu alibariki siku ya saba, kwani alibariki siku zote? Hapana. Kuna tofauti ya ibada na kuomba. Wacha tuweke hiyo tofauti kwanza.
Sana.
Kuna tofauti ya kuomba kila siku na ibada ya Mungu. Ibada, sikieni. Kwanza soma 18 aya ya kwanza kitabu cha Luka.
Akawaambia mfano
Yesu akatuambia mfano ehe,
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa
ndio, Kwa hivyo wanadamu waombe Mungu siku lakini Mungu ako na siku ya ibada.
zote.
Amri ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Hiyo ni siku ya kuomba na kufanya ibada, sio ya kazi. Sawa eh? Kando na hayo, maombi ni ya kila siku. Unajua watu wanasema, oh, mimi naombaga kila siku. Kuomba omba kila siku. Lakini ujue Mungu ako na ibada yake, ibada ambayo familia za mbinguni na za duniani zinatulia, kwa maana ni ibada ya Mungu. Na Mungu alibariki siku ya saba. Tuulize kabla tujaijua ni gani. Je, Mungu akibariki mtu anaweza kutoa mibaraka hapo? 23:19 kitabu cha Hesabu
Hesabu
23:19, tukuje polepole. Mungu alibariki siku ya saba. Mungu hakubariki siku ingine yoyote ya saba, na tutaijua saa hii. Alafu wewe ukuje uniambie Hiyo yako ilitoka Biblia gani? Mwalimu wangu soma.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu. Ukidhania ni mtu ni shauri yako aseme uongo. Mungu hawezi kusema uongo. Teremka.
wala si mwanadamu ajute.
Hawezi kujuta. Kwa nini?
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Ehe. Twende. Soma. Soma.
Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Twende. Mungu amebariki. Hakuna mwanadamu anayeweza kutangua, kwa maana
Amebariki.
Mungu amebariki Bwana. Hakuna mtu anaweza kutangua. Kama atatangua ni yeye amechagua kutangua kivyake, lakini ya Mungu inasalia. Mimi nazungumzia sabato ya Mungu, ibada ya Mungu, ibada ya Mungu wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Mwalimu, hebu tuambie vile Mungu anavyozusha katika Biblia 26:22 Ezekieli.
Naam. 26 22.
Tunakuja polepole, alafu tunaingia gia namba 2. Na imani watu wananisikiliza. 26:22 Ezekieli. Kwanza Mungu anatoa mateto, anateta na wanadamu. Ezekieli 22:26 mwalimu wangu.
22 26, nzuri sana. Makuhani wake
Makuhani wa leo, hebu sikieni, wamehalifu sheria ya Mungu.
wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Twende
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi
na nini? Soma. Na unakuta Mkristo anakula nguruwe, anakula kila kitu. Ati Yesu anaangalia roho, sio chakula. Anagojeka kansa hapa hospitali. Hakufundishwa usikule nguruwe. Ai. Alafu ukishagonjeka unapeleka maombi kwa hospitali. Tunakemea mapepo ya kansa. Hapana, hiyo ni nguruwe ulikula. Hawakufundishwa kupambanua kati ya mambo machafu na mambo masaa.
na safi.
Unaweza niuliza ni andiko gani nasema usikule nguruwe, nitakutolea. Na watu wote wanakula nguruwe, hakuna mbingu wanaingia. Hebu weka kamba ya Biblia hapo kwanza. Mtu ama tungojee mtu atuulize swali.
Hiyo ni clue.
Wacha tungojee mtu atuulize swali. Hakuna mtu anakulia, hata vile watu wameweka mabucha huku za nguruwe. Mungu alisema usiguze mzoga wa nguruwe. Saa hii unakuta mtu amewekelea hapa kimzoga. Mungu alikataa. Tena nguruwe anapigwa risasi. Twa! Na nyama yote ni mafuta tupu, iko na wadudu. Wacha tuache hiyo lesson. Ndio unaona mtu anatembea afikiri Come out. Come out. No sio. Hata asikie akiitwa, maana nguruwe wale wadudu wamemkula akili mpaka ameenda mteja. Ai, unaweza kuniuliza swali tutafundisha. Saa hii tuko kwa ibada ya Mungu.
Kwa hiyo topic.
Kwa hiyo topic kama unaweza taka kuniuliza, unaweza karibia uniulize. Nimekupatia clue. Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusalimianeni kwa Kristo tulioko hapa. Bwana asifiwe sana. Barikiwa. Nia yetu ni kufundisha Biblia, sio kumdhihaki mtu mwalimu.
Naam.
Sio kumdhalilisha mtu yeyote. Kama uko na buchari ya nguruwe, mimi sikujua, pole hapa sokoni, lakini nimekuja kufundisha ili angalau siku moja uingie katika ufalme wa mbinguni. Ni kama vile Waislamu wanachinja ngamia na Biblia imekataa.
Kabisa.
Yeah, anasema msikule nguruwe na anakula ngamia mpaka maziwa. Wao wamewahi kuona ngamia akitoa jasho? Anatoa jasho na ndani. Unaona ngamia akitoa jasho, anatoa jasho na ndani. Mungu akasema usimkule, ni najisi. Nakula ngamia mpaka anakuwa kama ngamia. Akitembea. Mwalimu, soma andiko.
Inasema
Hata hiyo unaweza kuniuliza kwa kiti, nitakuonyesha.
ngamia na sungura na bata.
Haya, baadaye. Hata sungura. Hata bata.
Wacha nisiendelee.
Unajua tusiingie huko saa hii. Unajua watu wamefuga bata wengi. Yesu alipoona watu wamefuga nguruwe, akaingiza mapepo huko. Toka hapa, toka hapa. Hapana, mnafanya kazi ya haramu. Ndio sababu nguruwe nimeingiza mapepo waingie kwa bahari. Na walikuwa ni Wayahudi, walijua maandiko. Yesu akasema hii ni ya uongo. Ingia kwa bahari huko. Na leo watu wanafuga mpaka bata. Ndio unaona mahali bata anacheza cheza kwa maji na nguruwe. Huwezi kanyaga na mguu. Wewe unamngojea kwa sahani. Mwalimu, soma andiko.
Inasema hapo kwa vyakula hatari.
Inasemaje? Hatari sana, mtu aniulize swali. Tuingie kwa ibada kwanza.
Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Makuhani wa dunia wamekataa amri ya Mungu. Tupe habari.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Na nini? Hapo pia kuna mapadre wanaokunywa pombe. Tutakuja baadaye. Unaweza niuliza swali la pombe baadaye. Hiyo ni clue. Twende.
Wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Wala na nini na nini, nao wao makuhani
Nao wamefumba macho yao
wamefumba macho ya watu wengi.
wasiziangalie sabato zangu,
Unaona mahali Mungu anazungumzia wasiangalie.
sabato zangu, nami nimetia unajisi kati yao.
Kwa hivyo unaona Mungu anasema watu wengi hawajafundishwa kuhusu ibada ya Mungu, sabato ya Mungu, ibada ya amri ya nne. Watu wengi hawajui. Ni nani alikuja na misa ya masaa mawili? Ninakwambia saa hii tu. Ati ufungue duka, uende kanisa misa, urudi kwa duka. Tutaona saa hii. Si kesho. Saa hii ati unaambia mfanyikazi, hebu endelea kuuza niende kwa misa, nikirudi nikuachilie uende kwa Musa, kwa misa, alafu. Na Mungu akasema siku hiyo sio ya kazi. Mwalimu wangu, Ezekieli 46, tutatambua hiyo siku ni gani?
Naam.
Ezekieli 46 aya yake ni ya kwanza.
46:1.
Ezekieli 46 mstari wake ni wa kwanza.
Bwana Mungu asema hivi,
Tumeanza na Agano la Kale. Bwana Mungu asema hivi, wa
lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki
lango la ua wa ndani lielekea upande wa mashariki.
litafungwa siku 6 za kazi,
Kwa hivyo kuna siku sita za, unaona leo kuna mapasta wanajiita apostles. Yeye anakaanga kwa kanisa kila siku akingojea wateja. Unabuki appointment ukiendanga. Siku sita ni za kazi.
lakini siku ya Sabato litafunguliwa.
Lakini siku ya Sabato tulia. Mungu alijua lazima watu wafanye kazi. Siku sita ni za kazi. Wewe unakaa kwa kanisa kila siku, wewe unadanganya watu. Mungu anasema siku sita ni za kazi. Usipofanya kazi utakufa njaa. Niona wao wanakaa wanangojea na kumuona unabuki appointment na shilingi 2,000. Siuende kwa Manyuru pale town. Aviation TV. Enda pale utamkuta. 1,000 moja na wahome si yako hapo.
Hapo hapo kabisa.
Na ng'ang'a si yako hapo juu. Matapeli wa kiroho. Maandiko hajui. Yeye anatafutanga maandiko yale atakugonga. Nitavunja madhabahu ya ukora. Kuja usiku nikuonyeshe uongo wa wahubiri. Watu wanaamini ni yeye anaweza kuvunja madhabahu, yeye peke yake. Ukimpelekea shilingi 2,000 atavunja vunja madhabahu. Kwani Mungu hawezi? Alafu unasikia anakuambia, Baba, katika jina la Yesu tunakemea, ninakemea na ninatangaza mibaraka. Kwani iko kwa mfuko yake? Ninaachilia mibaraka. Anaachilia kutoka wapi? Ni yeye ako nayo? Ni Mungu anayo, sio yeye. Watu wengi wamekosa kumwamini Mungu, wakaamini viongozi wa dini. Jifunze kuomba Mungu kivyako. Mungu atakusikia. Watu waamini Mungu anaweza kuwasikia. Lazima aendee mthenjeri, mchinjaji wa Mungu, ako na bakora na kereba, ati huyo ndiye anasikika na Mungu. Uongo. Maheni. Ni uguo. Soma mwalimu wangu.
Tutasoma.
Sijui tuko pamoja? Siku sita za kazi zifungwe. Sasa Sabato Mungu akaitakasa. Na Sabato hii maana Mungu aliitakasa akasema nini? Tunakuja kwa njia tofauti mwalimu wangu.
Naam.
Isaia 58 aya yake ni ya 13. Wacha tumalize na Agano la Kale.
58:13.
Mungu akasemaje kuhusu Sabato? Sikia.
Kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu
Use. Twende. Kwa hivyo Sabato ni siku ya utakatifu wa nane.
wa Mungu.
Usifanye kazi. Twende.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza na kwa kutozifanya njia zako mwenyewe
Ya. Twende. Ni siku yenye heshima. Hebu sikieni, ukiitukuza Sabato kwa kutozifanya njia zako. Twende.
wala kuyatafuta ya kupendezayo,
Kama chama za kina mama, sijui nini, sijui rali, sijui nini, usitafute ya kupendezayo.
wala kusema maneno yako mwenyewe,
Hiyo sio siku ya kupiga siasa na kuangalia mpira ya Manchester na Arsenal. Hiyo sio siku ya mambo yako mwenyewe. Twende.
ndipo utakapojifurahisha katika Bwana.
Na ndio naona dunia hii watu wametaabika, wako na shida nyingi zaidi na haziishi. Kwa nini? Watu wamemchukia Mungu. Wacha nikuthibitishie. Isaia 24 mstari wake ni wa 3.
Isaia 24.
Wao unashangaa dunia ndio iko na Wakristo. Watu wanaomba kila siku, shida haitutoki. Watu wanasema Mungu alisema wale wataikumbuka sabato yake na kuitukuza na kuitakasa watajifurahisha katika Bwana. Mathayo, Isaia 24 aya yake ni ya 3 na 4. Sikia.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo.
Twende. Twende. Hata 20 mstari wa 4.
Dunia inaomboleza, inazimia, Ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Twende. Oi. Soma. Kwa nini? Kwa nini?
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria,
Na nani? Kwa nini? Kwanza wamekataa sheria za Mungu, na wale wa kanisa wamefanyeje?
wameibadili amri, wamebadili amri,
Hawajabadilisha zote,
wamelivunja
wameibadili amri, na kwa kuibadili wamelivunja.
agano la milele.
Ndio sababu
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
alafu unaona Mungu ameachilia magonjwa na ameachilia shida ziwakumbe wanadamu. Kwa nini? Wameibadili amri na wamekataa sheria za Mungu. Watu wanakaa vile wanataka. Hata watu wa kanisa wanasema hapana, hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Oh, Yesu alituokoa, hakuna mambo ya sheria. Wamekataa na wameibadili amri. Amri ya ibada imekataliwa dunia mzima. Ikumbuke siku ya Sabato. Mwalimu wangu, hebu tuitambue Sabato kwanza ndio tuweke hoja zingine.
Naam. Naam.
Sasa mtu anaweza kuuliza, kama Mungu alibariki Sabato na ni siku moja, Mungu hakubariki siku zote. Hebu tuangalie ndani ya Biblia, hii Sabato ni siku gani? Tuingie Agano Jipya sasa, eh?
Ndio.
Uko tayari eh?
Kabisa.
Sawa, fungua Biblia Luka 23.
Luka 23.
Anzia mstari wake na 44, alafu utayarishe Biblia hiyo ingine pia. Sasa sikieni, hapa ndiyo inaitwa patashika suruali kutanika. Mhubiri mwingine alikuwa anasema hivyo.
Naam.
Haya, soma sasa usikie.
23
Luka 23 anzia 44 tuone tukio lenyewe.
44. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Yapata? Alafu mpaka kuna siku giza ilitokea duniani mpaka saa 9, kuanzia saa 6. Alafu
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
twende. Kisha
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema,
kumbe Yesu alikuwa msalabani, akalia kwa sauti kuu akasema, ehe,
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
twende.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Ale, ni Mkristo gani hapa ajui Yesu alikufa siku gani? Inua mkono kama hujui. Sinaona kila mtu anajua. Hata hapa ukiuliza, kabla sijasoma Biblia, Wakristo wote wakiongozwa na kanisa Katoliki, sawa?
Naam.
Wote wote wote, isipokuwa kikundi kimoja ambacho kinasoma Biblia na kinaelewa mambo.
Naam.
Wengine wote wameungana na serikali ya Roma kusherekea sherehe inaitwa Good Friday and Easter Monday. Si ni kweli?
Naam.
Nini ilifanyika Good Friday? Nini? Si wanasema Yesu alikufa? Yesu ni waigua, ni uguo, etiguo. Si ndio? Yesu alikufa kwa msalaba. Na wanasema kabisa ilikuwa ni siku ya Friday, Ijumaa njega. Itaguo uguo, Ijumaa njega. Si ndio? Yaani Ijumaa njema ndio wanaita. Kama Yesu alikufa Ijumaa njema, na Biblia inasema pale. Hebu soma Biblia hii nyingine mwalimu wangu, Luka 23:54. Sikia.
Inasema siku hiyo
Ehe. Hiyo siku Yesu ametolewa msalabani na akazikwa, ilikuwa Ijumaa
ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato
na maandalio ya siku ya Sabato.
yalikuwa yanaanza.
Kwa hivyo ukitoka Ijumaa, Biblia inasema ilikuwa inaanza siku gani?
Ni Sabato.
Kwani ukitoka Ijumaa Friday unaendaka Sunday? Ni wewe nimeuliza swali. Unaendaka Sunday? Haya, wacha tujifanye hatujaona hiyo.
Naam.
Fungua Marko 15:42. Biblia Marko 15:42. Tunakuja hapo hapo.
15.
Marko 15:42.
Haya, inasema hivi:
Yesu amekufa Good Friday, ametolewa na amezikwa. Sasa ni jioni. Hebu sikie.
hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato.
Hata ikiisha kuwa jioni, ni siku ya maandalio ya. Kwa hivyo ukitoka Ijumaa, siku ya Friday ndiyo siku iliyo kabla ya swali.
Sabato.
Ukitoka Friday tunaendanga Sunday. Hiyo ndio nataka niulize pastor yeyote aliyoko hapa. Na kama kuna pastor aliyoko hapa ako na andiko linasema tuende kanisani Sunday, alete kwa meza. Ama mshiriki mwingine yeyote. Andiko linasema tunafaa kwenda ibada Sunday, alete. Mwalimu, sijui inaeleweka?
Sana kabisa.
Unaona eh? Wacha tujifanye sisi wa Kristo hatujui siku ya ibada eh? Fungua Qur'ani sura ya 7. Wacha tumuulize Muhammad, ibada ni tatu. Hebu watu watatu kujeni hapa. Okai haha, morogame haha. Kujeni, watu watatu kujeni msimame hapa. Wacha tufundishe watu. Na uangalie vizuri.
Watu watatu, kujeni msimame hapa, nataka kufanya demonstration. Kijana yangu kuja, vaa. Wewe vaa viatu ukuje hapa. Na nataka watu wengine wawili, nataka kufanya demonstration. Barikiweni sana. Hebu angalieni, hata kama uko kwa biashara, hebu angalia. Hebu angalieni jameni. Kama ningepata mtu mwingine mkubwa ingekuwa vizuri, lakini sawa. Kama ningepata, simameni hapa. Tulia tu. Nyinyi wote geukeni, angalie upande, muangalie chini. Wewe simama nyuma. Mnaangalia hivyo. Sasa angalieni hapa. Hebu angalieni, kila mtu angalia. Hebu ongeza hii volume. Na angalieni hapa. Mahubiri ambayo hutasikia kwa kanisa lako ndio hii. Na usikie vizuri. Wacha vile watu na wacha kwanza niongeze volume. Sauti iende kabisa. Shetani ajue mahali ataweka kichwa. Sikia. Kama kuna mahubiri haujawahi kusikia ndiyo hii. Mwalimu.
Naam.
Dunia mzima siku za ibada ni ngapi?
3
Ni tatu. Wacha nikuthibitishie. Kwanza tuende kitabu cha Luka 23 mstari wake na 39. Ndio sababu nimepanga hawa watu watatu hapa. Luka 23 anzia mstari wa 39. Fikiria hiyo. Luka 23 mstari wake na 39.
23:39
Luka 23:39, sikia.
inasema hivi, na mmoja wa wale wa
Inasema anzia wapi walitundikwa naye? Luka 23:40. Hapo juu. Yesu alitundikwa na watu wangapi mwalimu wangu? Ama ungesoma ile Yohana ndiyo nzuri.
Yohana
Yohana 19:18 ama ni 18:19.
19:18,
Haya, jikaze maana hii nataka watu waone.
wakamsulubisha huko
Yesu akasulubishwa huko.
na wengine wawili pamoja naye,
Yesu alisulubishwa na wengine wale pamoja naye.
mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Mmoja alikuwa huku, alafu wapi? Wacha nikuonyesha kitu ambacho hujawahi kujua. Yesu angesulubiwa mwisho na angesulubiwa huko, na ilikuwa na maana ya kutufundisha sisi ambao tutaishi kipindi cha mwisho. Sasa angalieni vizuri mwalimu wangu.
Naam.
Sasa enda msalabani, Luka 23:39, tuangalie. Yohana 10 kwanza.
Yohana 10.
Hata kabla Yesu kusulubiwa, hata kabla ya kusulubiwa, Yesu alitoa unabii. Nataka uangalie Yohana 10 mstari wa kwanza. Yesu akasema kuna mlango ya kuingililia. Soma.
Yesu aliwaambia, amina amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
Ehe. Nini? Haingii kwa mlango katika zizi la kondoo.
lakini akwea penginepo,
Anataka kupitia kwa fence.
huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi.
Wa kwanza ni mwizi. Ati wa kwanza ni nane?
Mwizi, mnyang'anyi, mwivi, mnyang'anyi, mwivi, mnyang'anyi.
Na wa pili, wa kwanza na huyo mwingine, wa kwanza na mwingine. Sasa twende msalabani ndio tuangalie. Hizo ni siku tatu za ibada duniani. Ya kwanza ni ya mwizi, hiyo ingine ni ya Yesu, na hiyo ingine ni ya mnyang'anyi. Sasa kondoa macho vizuri. Twende Luka 23 aya 39. Ya kwanza ni ya mwizi na nitakuonyesha. Hiyo ingine ni ya mnyang'anyi na hiyo ingine ni ya Yesu. Yesu alikuwa katikati. Sasa soma Luka 23:39. Wacha tuanze na mnyang'anyi huyu, mnyang'anyi. Soma.
Na mmoja wale wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema,
Mnyang'anyi. Mnyang'anyi kazi yake ni kumtukana Yesu, na huwa anasema
je, wewe si Kristo?
anamtukana Yesu. Je, wewe si Kristo?
Jiokoe nafsi yako na sisi.
Kwa hivyo kazi ya mnyang'anyi ni kumtusi Kristo na kumdhihaki kana kwamba yeye siyo nani.
Kristo.
Huyo yuko duniani na ni mnyang'anyi. Na ndio naona mnyang'anyi na mwizi wanaiba tofauti mwalimu.
Naam.
Mwizi anaibaje?
Mwizi, yaani unashuka kwa gari, ukiangalia kwa mfuko wallet hakuna, kila kitu hakuna.
Kuna mtu alikupiga?
Hakuna.
Kuna mtu alikushikia njora?
Hapana.
Nini imeenda?
Kila kitu.
Nani amechukua?
Mwizi.
Aliiba kwa njia gani?
Ya siri.
Aliiba kwa siri huyu. Na watu wamemwamini hata saa hii wameibiwa kwa siri na hawajui. Na mnyang'anyi?
Unapita kwa giza pale, unanyanyuliwa juu.
Unapigwa ngeta.
Ukirudi chini, kila kitu kimeenda.
Hauna suti na viatu, si amekuiba peupe.
Peupe.
Kwa hivyo huyu ni mnyang'anyi, huyu anaiba peupe, huyu hajaficha. Lakini huyu ameibia watu kwa siri na hawajui. Hiyo ndio tofauti ya ibada hizi mbili. Na ndio naona huyu mwizi akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wa Kwani ataingia ufalme akiwa mwizi?
wako. Hapana.
Si lazima atatubu aache wizi.
Naam.
Alitubu akaacha wizi akahakikishiwa ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni.
Wacha tuwatambue sasa. Enda Luka 23 aya yake ni 40. Kwa hivyo huyu ni mnyang'anyi. Na huyu akaambiwa hivyo, mwalimu wangu.
Naam.
Wachana na hiyo maana nishasema.
Naam.
Twende tu Zekaria.
Zakaria.
13 aya yake ni ya 8. Angalia kitu ambacho hujawahi kuambiwa. Woya. Angalia kitu ambacho hujawahi kujua. Zekaria 13 aya yake ni ya 8.
Inasema
Ibada ni tatu duniani. Sikia.
hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali
Ka nini? Ujue leo kuna mbili za uongo Mungu anaenda kukataa.
mbali.
Wacha tujue ni gani na gani, maana zinaenda kukataliwa. Aidha ikuwe ni ya mwezi, ni ya Yesu ama ya mnyang'anyi. Wewe ukiangalia hizi tatu ni gani zinaenda kukataliwa na ni mbili na ni za uongo? Haya, teremka.
Inasema
Inasemaje? Nao watakufa.
na samahani, hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali, na watakufa, asema Bwana.
Haya, chap chap. Nao ase twende.
Lakini fungu la tatu
Ujifinyilie uingie kwa kundi la tatu.
litabaki humo.
Hiyo ndio itasurvive. Hizo zingine ni za uongo. 9:14 Isaia, wachana nayo.
9:14
Hizo mafungu ni matatu na ni makundi matatu. Wacha tuanze kuangalia sasa mwalimu.
inasema,
Isaia 9:14.
kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia,
Wapi? Atakata nini? Kichwa itaenda na mkia itaenda. Nini itabaki?
kuti na nyasi, mwili,
Mwalimu, nini itabaki? Kumbe ni ya katikati inaenda kubaki. Kumbe kichwa inaenda kukatwa na mkia inaenda kukatwa. Teremka.
kuti na nyasi katika siku moja.
Twende. Endelea.
Mzee mwenye kuheshimiwa, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa
Rudia. Ndiye. Sasa kichwa ni ya mzee anaheshimika dunia mzima. Ninakuja kukuambia saa hii. Hii si ya Mungu. Hii ni ya mzee anaheshimika dunia mzima.
mzima, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia,
Na huyu ndiye huyu nabii anafundisha uongo gani? Anasema Yesu sio Kristo.
sio Kristo.
Na ukisoma Qur'ani nzima, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Yesu sio Kristo. Yesu sio Mungu. Yesu hawezi akufa msalabani. Katika sura ya 4 136 anasema wama kataluhu wama salabuhu.
Wama salabu 157.
157 anasema Yesu hakufa, Yesu si mwokozi. Kwa hivyo huyu hajaiba kwa siri, huyu ameiba kwa uwazi. Na ibada yake ni ya siku gani? Qur'ani sura ya 62 aya 9. Ibada yake, ibada ya mnyang'anyi ni gani? Sikia ibada hiyo ndiyo mada.
Yaani mada leo ni ibada.
Oh, unasikia mhubiri anasema seko ni seko, seko ni gani?
Inasema
Si uende kanisa yako mande tuone. Cheza mwalimu wangu, chezea hapo.
inaitwa Suratul Jumua, andiko la 9.
Twende.
Enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, Ijumaa.
Wanabii Waislamu siku. Kwa hivyo ibada yao ni ya siku gani? Ibada yao ni ya siku gani? Twende.
Inasema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Moka wanafaa kwenda kumtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Twende.
Kutaja tu na urudi.
Kutaja alafu wanaenda. Sio kuomba Allahu Akbar.
Abada.
Sio kufanya hivyo. Endeni mkamtaje Allahu Akbar.
Alafu mrudi.
Alafu mnaenda. Hiyo ndio Qur'ani imesema. Na imesema siku ya Ijumaa, Suratul Jumua ni siku ya Ijumaa. Mwalimu, unanielewa?
Sada.
Yaani unafika msikitini, ukisha tawadha unaoshaosha miguu, ukiingia unasema Allahu Akbar, alafu unaenda.
Sawa.
Hivyo.
Hiyo ni PE.
Haya, teremka na andiko hilo Qur'an.
Inasema kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Inasemaje? Piga tanbii yake.
Siku ya Ijumaa
Sasa sikia, wanaambiwa siku ya Ijumaa
haikatazwi kufanya kazi.
kumbuka Mungu anasema Sabato usifanye kazi.
Kazi.
Kwa hivyo wao wanasema siku ya Ijumaa haikatazi kufanya.
Kazi.
Kwa hivyo Ijumaa, Bwana wa Ijumaa ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio ibada yake huyu. Sijui watu wamenielewa. Lakini hata kama Muhammad anasema hiyo ni yake, ya Mungu ni gani?
Naam.
Sura ya 7 ndani ya Qur'ani aya 163. Wacha atuambie ya Mungu ni gani.
Sura ya 7.
Maana Wakristo wanasema hawajui. Wacha Muislamu awasaidie.
Sura inaitwa Suratul Araf. Sura 100 ya 7.
Sura ya 7 163.
Yesu alipita kule Samaria, lipita kisima cha Yakobo, akaja mwanamke Msamaria, Yesu